Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Na iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki ambapo sasa tunazamia mjadala hii leo tukijikita katika maswala ya kisiasa na tukiangazia siasa za upinzani, ikiwa ni siku ambaye ni kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea humu nchini baada ya muda wa ziara yake katika nchi ya Marekani. Tayari waandishi wetu wa habari wamepiga kambi katika uwanja huo wa ndege wakisubiri kutua kwake wakati wowote kutoka saa 6 mchana. Bila shaka shughuli nzima imeanza, viongozi tayari wameonekana wakifika katika maeneo hayo kuweza kumlaki aliyekuwa naibu wa rais na ambaye pia ni kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na ambaye anarejea nchini hii leo baada ya muda wa ziara katika nchi ya Marekani. Na hivyo basi hapa studioni tutakuwa tukijadili siasa za upinzani, tukiangazia nafasi ya upinzani humu nchini, vilevile tukiangazia mustakabali wa taifa. Na ili kutusaidia katika kuelewa masuala mazima ni wataalam na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa. Studioni yupo Fwamba NC Fwamba ambaye ni mtaalamu wa uongozi. Karibu sana Fwamba studioni.
Asante sana Andrine.
Kando yake ameketi Innocent Paluget ambaye ni mtaalam wa maendeleo na uongozi. Karibu sana Innocent studioni.
Asante sana.
Na vile vile tunatarajia kuungana naye Koech Reng ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa. Atakuwa akiungana nasi muda mfupi kutoka sasa. Na pale nyumbani, mtazamaji, una nafasi kuchangia kwenye kipindi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ambayo ni Facebook, X na vile vile kwenye mtandao wa YouTube tuko live. Unaweza pia kutupigia simu. Mwelekezi wangu Willy atakuwa anafungua laini za simu, bila shaka utakuwa unapata kuchangia kwenye kipindi. Lakini bila kupoteza muda mtazamaji, sasa tuzamie maswala mazima na nitakuwa naanza hapa studioni mbashara moja kwa moja, lakini naelezwa kabla ya mjadala hapa studioni tufululize moja kwa moja hadi katika uwanja wa ndege wa JKIA tupate kusikia ni yepi yanajiri, picha za moja kwa moja wakati ambapo kinara wa DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua hapa nchini Kenya baada ya muda wa ziara yake huko Marekani. Tupate picha hizo iwapo zipo tayari kutoka uwanja wa JKIA. Bila shaka huyo hapo mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima. Sydney, iwapo unanipata habari za sasa, hali ikoje katika uwanja huo wa JKIA wakati ambapo tunatarajia kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutua wakati wowote kutoka sasa? Je, wafuasi wake tayari wamefika katika uwanja huo na ni baadhi ya viongozi wepi ambao umeweza kupatana nao wakimsubiri?
Naam, shukran sana Andrine. Tuko hapa katika uwanja huu wa Angatua ya JKIA na hapa naweza kueleza kwamba furaha iko mpwito mpwito hapa. Wafuasi wake Rigathi Gachagua wamefika hapa kwa wingi ili kumlaki kiongozi wao kutoka Marekani. Na nikueleze tu hapo awali kwamba tukiingia katika uwanja huu wa JKIA tumeona kwamba kunao maafisa wa polisi ambao wameshika doria kwa sana, wanaweza kuuliza watu kitambulisho chako kiko wapi, wapi kibali chako cha kazi, ili tu unaona ni kwamba wanajaribu kuzuia watu ambao wanaonekana kuwa wafuasi wa Gachagua kufika katika uwanja huu wa JKIA. Lakini pia vile vile tumeona kwamba kuna polisi ambao wa kuzuia ghasia ama vurugu wako kule nje wakitegea kutegemea kwamba kuna msafara wa Gachagua ambao utaingia kule jijini Nairobi. Na hapa ndani katika eneo hili la kuwategea maabiria ama wasafiri wanaofika kutoka nje, international arrivals, tunao watu wengi ambao wamekusanyika hapa na pia nao viongozi nyuma yangu hapa, kiongozwa na seneta hapa. Atueleze tu ni jinsi gani wamejipanga na nini kinaendelea na Rigathi Gachagua wamefika wapi wakati huu.
Asante sana. Kama ulivyosema, tumefika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na sisi hatuna mengi, tumekuja kumlaki kiongozi wetu Rigathi Gachagua, na ni muhimu serikali ijue kwamba sisi tumekuja hapa kwa amani. Na sisi hatuna fujo na mtu, hatuna vurugu na mtu. Nia yetu ni hiyo tu, kumpokea Rigathi Gachagua, na ningetaka niombe serikali kwamba wasituvuruge, maanake sisi hatuna shida na yeyote, lakini pia tuwaambie kwamba sisi tunajua tuna haki ya kuongea na wananchi ambao tutapata njiani.
Na hatuhitaji ruhusa yoyote ama leseni yoyote kuongea na wale wanaotupenda ikiwa tutawapata njiani.
Na nikikuuliza tu, msafara huu unategemewa kufika katika uwanja wa Kamukunji. Je, bado hayo ndo yako katika mpangilio yenu ama mmebadilisha hapo?
Naam, ni vivyo hivyo tu, tunataka tufike pale uwanja wa Kamukunji, lakini njiani tunajua Rigathi Gachagua, unajua na wafuasi wengi sana na watu wanaompenda. Kwa hivyo ikiwa njiani tutapata wafuasi wake, wapenzi wake wakimgojea, hatutakuwa na budi ila kuwahutubia, na hiyo ni haki yetu. Na kwa hivyo tungetaka kuambia polisi tena mara tena kwamba tafadhali wasituvuruge, sisi ni watu wapenda amani, na tukitoka hapo tufanye mikutano yetu, hatuna mengine, tunaenda nyumbani. Lakini niwaambie kwamba sindano bado tutaendelea kudunga. Tukiona kwamba serikali kuna mahali ambapo haipeleki vizuri, ni haki yetu kama Wakenya waliozaliwa huku na ambao hatukai huku kwa mapenzi ya binadamu yeyote. Tunakaa hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba tutaendelea kutaja makosa na udhaifu wa serikali tunapoupata.
Shukran Seneta. Ninao wagombea wa kura tofauti tofauti kutoka maeneo ya Kenya. Labda tu tueleze unasomea kiti kipi na umefika hapa siku gani na nini kimekuleta hapa haswa?
Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, nagombea kiti pale Magarini by election, na pia vile vile mimi ni kiongozi katika chama cha DCP. Mimi ni NEC member, nawakilisha utamaduni na michezo, na nimekuwa hapa takriban wiki moja ili kupanga ni namna gani tutampokea kingi wetu anayeshuka, na mfalme huyo anaingia kwa amani. Watu wa Mungu wako hapa, Wakenya wako hapa, hatuna vurugu na mtu, na atakayetuletea vurugu basi hata ni halaniwe, maanake tumejipanga Kisumu, tuko sawa, tutamngojea. Na pia majumbani kwetu kuna sherehe zinaendelea, si hapa Nairobi na Mombasa peke yake, mpaka majumbani zinaendelea, kwa sababu anayeshuka leo ni Christmas yetu. Ndio maana Deputy Party Leader juzi alisema kwamba ni public holiday, lakini hiyo ni ya usalama wetu, tunahitaji usalama. Wenye walisema kwamba wanataka kutuvuruga, tunaomba tu, hii Kenya si ya mtu, Kenya ni yetu sisi, na tuko hapa kwa mujibu wa sheria, na tuko hapa hatubembelezani na mtu, tuko hapa kufuata maagizo na kanuni za katiba yetu ya kwamba tuko na haki ya kuhutubia mtu yoyote.
Na labda nikikuuliza mwenzangu, unatarajia kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akifika hapa ni nini cha kwanza atasema?
Kwa majina naitwa Adan Mohamed, mimi ndio mgombea wa kiti cha ubunge cha Banisa, kiti ambayo tunatarajia Mheshimiwa Rigathi, shujaa wetu, party leader wa DCP, kusema ni kusalimia tu nyumbani. Unajua kila wakati mtu akitembea nje, either kwa holiday ama kwenda kukutana na watu, tunajua yeye ameenda kikazi kukutana na Wakenya huko kujua hali yao. Yetu ni kumkaribisha na kumlaki kwa shangwe na vigelegele. Sisi tunamwambia karibu nyumbani. Nyumbani inakuhitaji zaidi, Kenya inakuhitaji zaidi, na sisi ni kumlaki na kumwambia tuna furaha kumlaki, na yeye pia anamshua ana furaha kutuona pia.
Na labda utueleze maoni yako kuhusu matamshi yake waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen wa kusema kwamba yeyote ambaye ananuia kufanya mkutano lazima wawajulishe. Unasemaje kuhusu haya?
Kwa majina mimi ni naitwa Peter Ngoge. Mimi ni wakili. I'm a senior lawyer. I'm senior than Murkomen. Nagombea kiti cha ubunge ya Kasipul kwa chama cha DCP. Kwa maoni yangu nasema ni kama Murkomen haelewi sheria vizuri. Katiba yetu inatupa kitu ambayo inaitwa freedom of assembly and freedom of speech. Kama watu hawana vurugu, kwa nini nakataza watu kuongea? Lazima tutoe mambo mabaya ambayo serikali inafanyia Wakenya nje, ndio Wakenya wafanye uamuzi ambao unafaa. Kwa hivyo hawezi kutuambia ati tusikutane. Hii anavunja katiba.
Na labda tu nimpe mhubiri hapa, nimeona nimpe fursa tu atueleze, amevalia njuga zake, amefika katika uwanja huu, atueleze mhubiri, kwa nini umefika hapa leo?
Aha, mimi naitwa Bishop Barnabas Kenywa Mpekethi. Mimi nimefika hapa maana mimi ni kiongozi katika chama ya DCP. Ndio chama peke yake imetambua uwepo ya watumishi wa Mungu Kenya mzima. Mimi niko kwa NEC na tuko hapa ili tumulaki kiongozi wetu His Excellency Rigathi Gachagua, maana pia Biblia imetuambia katika kitabu ya Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ya kwamba Mungu akamwambia Samueli, na mimi ni Samueli wa leo, Tukiwa na watumishi wengine wale wako hapa na wale wengine wamefungiwa kule nje. Akamwambia aende uchague, usililie Sauli tena, using'ang'ane kulilia Sauli, nimemkataa. Enda ujaze pembe yako mafuta, uende utawadhe Daudi kwa Jesi. Na sisi tunajua saa hii Mungu amewashara na Sauli yule tulisimama naye hapo mbele. Saa hii Mungu ametunenea tuweke mafuta kwa mwingine Daudi na sio mwingine ni His Excellency Rigathi Gachagua. Tunamuenzi wakiwa na mke wake wote, tunawangojea hapa uwanjani. God bless you. God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Koimburi.
Tuko na wahubiri, mtungojee huko nje. Wahubiri mtungojee huko nje, mmefungiwa tunajua.
Shukran. Mheshimiwa Koimburi, umefika hapa, tueleze mambo yanaendaje?
Yes. Niko hapa. Asante. Kwa majina ni Mheshimiwa Koimburi kutoka Juja. Siku ya leo tuko na furaha kuwa hapa tukimlaki His Excellency Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wetu katika Jamhuri la Kenya, ambaye tulimchagua akiwa Deputy President wa taifa hili, ambapo tulijipata kwa mataa wakati alitimuliwa na wabunge ambao walipewa hongo ndio wamtimue His Excellency Rigathi Gachagua. Na kama vile mnavyosikia siku hii ni ya kwamba watu wamejongea karibu kumlaki His Excellency, na sababu ni kwamba yule ambaye tulimchagua kama president wa taifa hii alisema ya kwamba ukweli ni kwamba wabunge wamekuwa wakihongwa ndio waweze kupitisha ajenda ambazo zinakuja pale bungeni. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha kumwaibisha ambaye huwa anapeana hongo katika taifa hili, ndio wabunge waweze kufanya mambo ambayo yeye mwenyewe anakusudia kuyafanya katika taifa la Kenya. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha ya kwamba Wakenya wote wamejongea karibu ndio kumlaki His Excellency Rigathi Gachagua ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa kesho wa taifa la Kenya, na ninajua ya kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Tukiangalia pia tukiangazia sana mambo ya by-elections ambazo ziko mbele yetu, tuko na by-elections za wabunge zaidi ya 6 ambao tunatarajia kwamba hii chama yetu ya DCP itahakikisha ya kwamba hizo nafasi ambazo ni za wenda zake ambazo ni 6 tutazichukua na zitakuwa za DCP katika pale bungeni, na DCP itakuwa imewakilishwa vilivyo katika Jamhuri la Kenya. Asante.
Shukran sana mheshimiwa. Labda nikimalizia tu, kuna kijana mmoja hapa labda unaweza vua ndo tukuone macho yako vizuri. Umefika hapa kama kijana, hebu tueleze matarajio yako ni yapi kwa kifupi tu.
Okay. My name is Moses Mwangi. I'm youth leader, DCP youth leader, Murang'a County. We are so delighted, we are so excited to be here to welcome our kingpin, our political dad, the de facto people's deputy president. But I would like to inform our president or one or two things that Mr. President, with all due respect, I would like to inform you the reason we are saying one term is because with your system, we can never have a working or affordable education system. With your leadership, we can never have a health system that is affordable. With your leadership, we can never have low cost of living. With all those and others, that's why we are saying one term, and it shall remain one term, and one term is inevitable. Thank you.
Tukimalizia wa mwisho sasa, tupate sauti ya mwanadada.
Aspirant Garissa Township.
Tueleze unasoma kiti chipi na matarajio yako ni yapi pia Rigathi Gachagua akifika hapa?
Mimi naitwa Wangechi Waroe, nasimama kiti cha mbunge Mwea constituency, Kirinyaga County. Na mimi niko hapa, nilikuwa wa kwanza kufika mapema kabisa sababu tunataka kumkaribisha Rigathi Gachagua. We have missed you. We have missed you and that's why we are here. Where you are away, so many things have happened and we can't wait for you to be back. While you are away, the ones who impeached you are now crying. Wanasema wamefinywa the other side, na sisi tunawaambia this is the way to go. DCP ndio chama na tunakukaribisha na tutaenda na wewe hadi mwisho. Asante.
Haya, nimalizie kabisa na wewe utueleze jina lako na umetoka eneo lipi?
Mimi naitwa Ahmed Mohamed Ali, ni aspirant Garissa Township MP na nimetoka Garissa na nimekuja jana jioni na nimekesha hapa airport Ili kumkaribisha our president Rigathi Gachagua.
Na je, ulikuwa na ugumu wowote kuingia katika angatua hii ya JKIA? Kulikuwa na ugumu wowote kutoka kwa polisi ama nani?
Nimeangana kutoka pale, nimeingia pale kutoka pale na nimepambana hawa, wakaniambia unaenda wapi? Naambia naenda kukaribisha mheshimiwa, na walishangaa sana, wakasema wewe hapana Msomali wa Garissa. Nikasema of course sisi ni watu wa DCP na lazima tukue ndani ya serikali ya kesho. Sitaki tuachwe nyuma.
No, okay.
Thank you.
Shukuru sana kwa fursa hii kuzungumza na labda nimalizie.
Kidogo tu.
Ndio.
Ya pili, mimi nilikuwa nataka kuambia Honorable Duale, juzi Garissa Balambala Township alikuwa anafungua hospitali huko, amesema Rigathi Gachagua ni mshenzi, na mimi naambia yeye ndo mshenzi mkubwa, yeye ndo mnafiki. Hiyo maneno hiyo mara nyingine asirudie. Rigathi Gachagua ni kiongozi wa Kenya mzima na hana haki ya kutusi yeye.
Shukran. Shukran.
Thank you.
Naam, Andrine, umepata maoni mengi kutoka kwa Wakenya ama mashabiki wake Rigathi Gachagua ambao wako hapa ili kumlaki kiongozi huyu, na ndani ya muda wa saa moja hivi tunatarajia kwamba Rigathi Gachagua atakuwa anaingia katika eneo hili. Na tusizidi kuandika na mate, ukiwa na swali lolote piga simu, nitakurejesha studio nikueleze nini ambacho kimeendelea hapa na tutazidi kujuza zaidi. Asante sana studio, Andrine.
Asante sana Sydney Chazima, bila shaka kwa kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyo katika angatua hiyo ya kitaifa ya JKIA, na ambapo wakati wowote kutoka sasa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua atakuwa anatarajiwa kutua hapa nchini Kenya baada ya muda wa ziara yake huko Marekani. Bila shaka mtazamaji, ni hali ilivyo, baadhi tu ya viongozi tayari wakiwa wamefika katika uwanja huo wa kitaifa wa JKIA kumlaki kinara wa chama cha DCP na ambaye pia alikuwa ni naibu wa rais wakati au kabla ya kutimuliwa mamlakani. Kuna mengi tu ambayo tunasubiri kuona yakitukia na vilevile mkutano ambao umepangwa kufanyika katika uwanja wa Kamukunji. Pia huko yuko mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye anazidi kufuatilia. Tutakuwa tunakuletea matukio hayo ya moja kwa moja. Lakini sasa hapa studioni tuchanganue swala zima la siasa za upinzani. Nilivyokuarifu awali ni kwamba sipo peke yangu, ninao wataalamu wa uongozi na vilevile wachanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu na mimi kabisa kwa mara nyingine ni Bwana Fwamba NC Fwamba, karibu studioni. Katikati ni Bwana Innocent Paluget ambaye ni mtaalamu wa maendeleo na uongozi na ameungana nasi Koech Reng ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Na sasa tuangazie kurejea kwa Rigathi Gachagua, ni kinara wa chama cha DCP na alikuwa ameelekea Marekani kwa ziara, lakini sasa amerejea nchini Kenya, na tuangazie kurejea kwake hapa nchini Kenya kuna maana gani, na hususan kwa chama tawala cha Kenya Kwanza. Koech?
Naam, shukrani kwa kunialika. Ningependa kusema hivi, katika siasa ya nchi yetu ya Kenya mara nyingi tunapata inakuwa na mbwembwe na shamra shamra na wakati mwingine inashangaza. Kaa hii leo tumeona watu wameelekea pale katika uwanja wa Jomo Kenyatta wakitarajia kumlaki yule Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye wakati mmoja alikuwa pia kiongozi wangu katika chama cha UDA. Kila mtu ana haki katika katiba ya Kenya nasema kila mtu yuko na haki ya kujieleza, yuko na haki ya kutengana ama kutengamana na yoyote yule ambaye anatakiwa. Walakini katika siasa ya Kenya na vile umesema kwamba uongozi wa Kenya Kwanza, sioni kama kurejea kwa Gachagua inakingana ama ina pingamizi yoyote na serikali ya Kenya Kwanza. Walakini kuna wale pia watu wana interest zao. Umesikia, tumeona wengi wakisema ni wagombea viti kadha kadha, viti vya bunge, na kila mtu anajaribu kuji-align aweze kuonekana katika macho ya Mheshimiwa Rigathi. Naam.
Naam. Innocent, kwa mtazamo wako, impact ya kurejea kwake Gachagua baada ya muda huo ni takriban siku 40 ambapo amekuwa nchini Marekani, na tumeona jinsi ambavyo kumekuwa na kimya kingi sana kutoka upande wa upinzani tangia alipoondoka, na sasa anaporejea ndipo tunaposhuhudia mbwembwe katika uwanja wa JKIA na baadaye hata mkutano umepangwa kufanyika. Kwa hivyo kurejea kwake Gachagua nchini kuna maana gani?
Asante sana kwa kutualika studio. Ya kwanza, hata before tuongelee kwamba akirejea, Inafaa tujue kwanza ile impact yake pale Marekani ilikuwa gani.
Naam.
Na ya pili ni kwamba ali have to cut short kwa lugha ya Kimombo kwamba ilibidi ame cut short hiyo safari yake ili arejee.
Ziara yake.
So kuna maswali mengi kwa sababu ukiangalia kama nchi ya Marekani ni nchi ambayo mimi mwenyewe nimetembea kwa muda, nimeishi nchi ya Uingereza, na the impact ya hiyo diaspora vote ni very important. Na ukiangalia kama kulingana na Ministry of Diaspora Affairs, Department of Diaspora Affairs kwa Ministry of Foreign Affairs, utapata ya kwamba tuko na Kenyans almost 3 to 4 million ambayo wako kule ughaibuni na wengi wao wako kule Marekani. So Gachagua kweli alikuwa amepigia hesabu vizuri kwamba nikienda pale nikipata ile goodwill ya hao watu wa diaspora, nikirejea nyumbani nitakuwa na ile msisimuko. Lakini ukiangalia sasa, wanasema you cannot have both ways. Yeye jinsi alivyo, vile alivyoenda tu hivi na mambo yakabadilika huku nyumbani. Unaangalia ile mbwembwe ambayo tungefaa kuwa tunaiona saa hizi, kila mtu ni kama watu wako kibaridi. Fwamba hapa ametokea town, nimemuuliza town imekuwaje, ameniambia town kunaendelea kawaida. Hakuna lolote, watu wako biashara zao za kawaida, maisha inaendelea kama kawaida. So ile expectations ama ile fun ambayo ingefaa ikuje na hii kurejea kwa Gachagua iko chini, kwa sababu siasa ni kitu ambayo inabadilika haraka sana.
Okay.
It is dynamic, hivyo ndio huwa tunasema kwa kimombo. Na ukiangalia ile wakati akienda, akiwa kule akizunguka hizo, alianzia pale Seattle na ilikuwa anafaa malizia kule Washington DC. Ukiangalia katika zile sehemu ambazo alienda zote alikuwa na mbwembwe na bashasha. Lakini huku nyumbani kukaanza kuwa baridi kwake. Na ile impact ambayo ingefaa ikuwe nayo saizi akirudi, kulingana na mimi kama mchanganuzi wa masuala ya utawala, naweza sema saizi impact iko chini kabisa. In fact, hata ingewezekana kwamba hata ange extend hiyo tour kidogo, aipimie so that by the time ana land kukuwe na ile mbwembwe na bashasha na shangwe na nderemo ambayo itamsukuma kwa muda tena kwa mambo ya kisiasa. Unajua siasa ni ile, it's all about interest. Na ukiangalia hata wale watu wake wengi ambao walikuwa wanakimbia, unapata wanasema one term hapa, one term pale. Ukiangalia saizi hata kusema one term huwezi jua sasa, ni kama wako 50-50. Na by the time akienda alikuwa juu, ratings zake kisiasa ilikuwa juu zaidi. Na saizi mimi naweza sema kwamba hiyo impact yake, hata akishuka pale JKIA sioni kama itakuwa bado iko na ile impact kama bado tu mambo ingekuwa constant kama vile alipokuwa akielekea kule Marekani.
Naam, asante sana kwa hilo. Fwamba, tunamsikia hapa Innocent anasema kwamba mambo yamebadilika, kwamba politics is dynamic, na sasa ni kana kwamba alipoondoka Gachagua mambo yalibadilika hapa nchini Kenya. Japo naona ni wazi kwamba kuna baadhi ya mashabiki, viongozi ambao wametua katika uwanja huo kumsubiri kinara huyu wa chama cha DCP. Tumemsikia pia mmoja kutoka Garissa akisema kwamba amekesha usiku kucha kule JKIA akisubiri ujio wa Rigathi Gachagua. Kwa mtazamo wako, ujio wake una maana gani, na hususan kwa serikali tawala ya Kenya Kwanza?
Kulingana na mimi, hii ni sarakasi tu. Hii ni ile drama yenye inaandikwa na rafiki yangu Mheshimiwa Malala. So Mheshimiwa Malala ametengeneza drama, script inaendelea. Umeona hata ule mbunge alijiabduct pia yuko hapo, kumaanisha script inaendelea tu. Hakuna impact kubwa sana ya Bwana Gachagua as such, sababu hata tukisema ni siasa za upinzani tunafanya ama watu wanafanya siasa za upinzani, Gachagua ni nani katika upinzani ama katika siasa ya Kenya?
Okay.
Yeye amefutwa kazi kulingana na katiba, akakuwa impeached. Kutoka hapo yeye akajaribu kujireorganize, kujitengeneza kisiasa akuwe relevant. Ndiye akatengeneza hii chama yake. Chama chake saizi hakina mbunge hata mmoja. Chama chake saizi kulingana na ile kura tulipiga 2022 haina nafasi yoyote. Na tena kwenda mbele maybe tutaangalia kama mtu ambaye amekuwa impeached bado ana qualify kuongoza chama. Yeye kama mwananchi ako na haki kulingana na katiba na kipengele cha 36 kujumuika na wengine wenzake, freedom of association na political rights under article 38 ya katiba, ako na hizo haki. Lakini in terms ya uongozi, ukijaribu kumplace kwa uongozi wa Kenya, yeye hayuko mahali popote. Ndiye tu anajaribu ku stay afloat so that ikiwezekana tukifika kwa kura ya 2027 akuwe broker. Yeye akiwa na Malala hapo pamoja, hiyo ndio sababu zao, sababu wanataka kujiposition. Ule watu wakati wanapanga coalitions, ajifanye kimbele mbele ili akuje aseme yeye ndiye ana organize upinzani kupingana na Rais Ruto. Lakini shida yake kubwa yeye ni hasira ya kupoteza kazi. Sasa hii hype wamejaribu wakasema sijui ati serikali inapeleka ndege iland itue kule Mombasa, mara wakasema inatua Kisumu, mara wakakuja saa hizi na I've seen Malala all over. I think hawana overwork au kwa TV station zote anaeleza sijui ati the coming of the king, overhyping, lakini haishiki.
Aya.
Unajaribu kuweka online uone trending, hakuna kitu. Now let me get back to
Lakini Fwamba, hata unaposema kwamba ni overhyping, it is evident that kwa wakati ambapo Rigathi Gachagua hajakuwa hapa nchini Kenya, kuna ukimya ambao tumeushuhudia kutoka kwa upande wa upinzani. Lakini sasa anaporejea tunaona kidogo mbwembwe. Kwa hivyo hii kurejea au huku kurejea kwa Rigathi Gachagua na pia hata kuondoka kwake kwa muda ambao aliondoka, tayari ni kana kwamba unamuweka katika ngazi fulani kama automatically the leader wa opposition, kiongozi wa upinzani, bila hata kutangaza rasmi.
Kulingana Namuona hivyo, lakini kama kawaida kila mtu ako na style zake za kufanya siasa. So zake na za Malala ni drama, na hiyo ndio wanatengeneza. Au wengine tunajua style zao because wamekuwa around kwa muda. Ukiona akina Kalonzo, akina Eugene wamekuwa around kwa muda. So hao wanafanya siasa yao style fulani. Na kwa serikali nimeona mipango za serikali zikiendelea sawa sawa. Yeye absence yake imeonyesha kwamba yeye ndiye alikuwa ana disrupt operations za nchi. Mambo inaenda ile isaidiki kabisa, kwa sababu ukiangalia Kenya upinzani hauanzi saa hizi. Upinzani ulianza hata wakati tulikuwa tunafukuza wakoloni, tulikuwa na vyama kadhaa.
Lakini si ndio kazi ya upinzani basi kutia tumbo joto kwa serikali?
Sasa wacha nikueleze tofauti ya upinzani wa huo wakati na wenye huyu jamaa anajaribu. Ule wakati watu walikuwa na differ kulingana na ideologies. Kama sasa wakati wa KANU na KADU, hao watu wa KADU walikuwa wanasema wanataka majimbo, wanataka serikali ikue na nguvu mashinani. Watu wa KANU wakasema wanataka unitary government. Tukakuja Jaramogi na Jomo Kenyatta pia wakakosana ki ideolojia. Tukakuja 1982 after the coup, wakasema sasa, wakaeleza watu wa KANU wakaanza kusema tunataka Kenya ikuwe nchi moja, wakasema tukue na chama kimoja, one party system. But again watu wakaona watu wananyanyaswa sana, wakapigania. Sasa ndio ukaona akina Matiba, akina Jaramogi, akina Bamariz, Martin Shikuku, Masinde Muliro wakakuja wakajitokeza, na tukakuwa na repealing of section 2A in 1991. Tukakuwa na watu wanapigania space ya kidemokrasia ili kusikuwe na dictatorship, kuwe na checks and balances. Na tumeendelea tukakuja mpaka sasa tukafika kwa hii katiba ya 2010. Katiba ya 2010 ikatengeneza institutions ambazo tunatumia saa hizi. Hizi institutions zikatupatia vyama. Sasa hizo vyama zinatupatia checks and balances. Na bungeni tukabadilisha system, badala ya opposition na government tukakuwa na minority na majority, so that we are working in a more of a collaborative situation than a combative situation. Sababu sasa the common interest ya nchi ni kuijenga. Common interest ya nchi kuijenga inamaanisha wewe unatakana utumie akili yako kama mtu wa chama fulani kuongeza akili ingine kwa mtu wa chama tofauti ili nchi iende mbele. Lakini ukuje kwanza kuambia ati objective yako kama upinzani ati ni one term kufukuza ule ambaye kwa kiti, haina maana kabisa. Sasa hiyo ndio sababu wananchi hawachangamki na hii story.
Haya,
Sababu wanaona hizi ni stories personal kabisa, ni za taabu za mtu mmoja.
asante kwa hilo Bwana Fwamba. Tutakuwa tunarejea kwa ajenda ya upinzani, maanake bila shaka tunapozungumzia upinzani tunastahili pia kuona ajenda yao ni gani, kando na kuwa na ajenda ya kumuondoa mamlakani Rais William Ruto. Innocent, kwa mtazamo wako, ina maana kwamba sasa Gachagua, yani it is automatic that he is the leader wa opposition kwa sababu ya vile hali imekuwa wakati ambapo hakuwepo?
Definitely unajua opposition is an institution yenye imekuwa for the longest period of time. Kuanzia Jaramogi Oginga Odinga mpaka Raila ambaye amekuwa kwa opposition for the longest time possible. Opposition sio kitu ambayo unalala alafu unaamka asubuhi unajitangaza kwamba wewe ni leader wa opposition. Ya pili, serikali yenye iko saizi ni ya serikali ambaye ni ya ile tunasema ni ya broad based, ile ambayo inataka ilete watu wote ndani pamoja ili masuala ya wananchi yapate kutatuliwa. Sasa Gachagua kwenda pale nje na kujideclare kwamba yeye ni the king wa opposition, hiyo ni kama ule nyani mwenye haoni kundule, kwa sababu ameshindwa kwamba kujielewa kwamba Ili nipate kuwa opposition ni nini kwanza, ile yani masuala gani ambayo nataka nafaa kuangazia. Juu ukiangalia vile Fomba amesema, Gachagua ana ile inaitwa agenda. Mimi namchunguzanga kila siku akiongea, mahali popote anapotembea, utapata kwamba hauoni ile agenda ambayo ako nayo. Huoni kwamba anasema hata nikipata ama nikishika ama sisi kama chama tutafanya hii na hii na hii. Kenye unasikia zaidi ni ile tamko la one term. Na mimi nafikiria kwamba kama ingeliwezekana ange drop hata hiyo that narrative hiyo ya one term kwanza, alafu akuje na narratives za kuweza kujenga nchi na kuleta watu pamoja. Ya pili, adrop ile narrative yake ya kuwa yeye ni king wa a certain region, because opposition, you are supposed to serve the whole country. You have to be the opposition leader for everyone. You cannot be opposition wa Mrima peke yake ama opposition wa eneo fulani. Inafaa ajue sasa kama yeye basi anataka kuwa opposition leader, ajue sasa yeye kwanza lazima ajitakase na aseme kwanza mimi nitatembea na watu wote na mkuje pamoja na agenda ni hii na hii na hii, na tunataka kwamba tupeleke hii nchi hivi na tuna manifesto yetu ni hivi na hivi na hivi. Nakumbuka William Ruto ambaye ni rais wetu saizi akiwa opposition, ile opposition kama ya sahi, akiwa deputy, akiwa opposition yake, akiwa deputy. Nakumbuka hiyo time na Uhuru amemleta Raila, alafu yeye ni kama amekuwa amesukumwa nje ama ametelekezwa kidogo. Nakumbuka yeye hakuenda nje akitangaza ya kwamba sasa yeye kwanza amehama chama ama amehama serikali. Kwa sababu unahitaji serikali. Serikali hakuna vile utasema mimi niko nje, mkinipea sasa nikuje ndani ndio nifanye. Tutakuuliza si umekuwa ndani, mbona huko au kufanya lolote? So ukiangalia Ruto vile alivyo behave akiwa ile opposition ambaye alikuwa ndani ya serikali, ilikuwa tactical kabisa, kwa sababu yeye aliweza kujipanga na kukusanya wale wafuasi wake na kujipanga pia kifedha, so that by the time anakuja nje akigombea urais, anajua kwamba amejipanga, amefikisha mahali fulani. Ukiangalia Gachagua angefaa kuvumilia. Mimi ningelikuwa advisor wake ama ningekuwa yeye, ningemwambia lie low for these 5 years. But sasa kwa vile ilishafanyika na imekuwa vile iko, hata kwa sasa inafaa apige hesabu vizuri, inafaa akae chini na afukuze watu kama kina Malala ambao wamekuwa wakihop from one party to another since creation, na alete a team ambayo inaweza msaidia na imfungue kwanza akili yeye mwenyewe, aelewe kwamba sasa leadership ya opposition kama ni hapo anahitaji ni countrywide. Atoke na hiyo narrative ya kusema kwamba mimi ninauza chama yangu na ninauza kwa watu fulani, kwa sababu at the end of the day asipojitoa kwa hiyo cocoon yenye amejiweka na atoe narratives za one term, hakuna vile atauza kila mahali. Atauza tu kwa wale watu wake ambao wanaelewana na yeye pale juu ya mlima, alafu kufika kule kwingine inakuwa ngumu. Na hata ukiangalia saizi mlima uta notice ya kwamba imekuwa baridi. Na sifikiri sasa ni winter, ni snow, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanampea mbwembwe hata kule mlimani, saa hizi hawampi hiyo shangwe na nderemo. Hata ukipatana na wenyewe juu tunafanya kazi pamoja, tunapatana katika hali ya kibiashara. Ukiwaona saa hizi au wana focus more kwa mambo ya development, wanaona kwamba nchi tutapata aje amani.
Naam.
Ya pili, nchi tutapata aje kuendelea, so that at the end tusiharibu hii amani ambayo tume maintain.
Naam, asante sana Innocent. Mtazamaji, unazidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, tukiangazia siasa za upinzani siku hii ambayo kinara wa DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa JKIA baada ya kukatiza ziara yake ya Marekani kurejea hapa nchini. Anasema kwamba anakuja kupanga mikakati wakati ambapo tunatarajia chaguzi ndogo kufanyika. Tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Kagwongo ambaye pia anazidi kufuatilia taarifa hii ya urejeo wa Gachagua humu nchini. Tunaungana naye kwa njia ya simu. Mike, iwapo unanipata, habari za sasa, uko katika maeneo gani na hali iko vipi uliko? Mike Kagwongo, iwapo unanipata.
Naam, swadakta kabisa Andrine Kilemi, bila shaka picha za moja kwa moja ama picha unazoziona kwa sasa ni za moja kwa moja kutoka hapa katika barabara kuu ya Mombasa kutoka jijini Nairobi kuelekea katika uchanja wa JKIA na ambako wa Kenya baadhi ya wale wa upinzani wanasubiria kwa hali na mali urejeo wa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Na hapa unavyoona Hawa ni baadhi ya vijana ambao wamejihami kweli kweli kumsubiria kwa hali na mali, na kwa sasa wanatilia zile pikipiki zao mafuta kabla ya kuelekea katika ule mzunguko wa pale interchange, na ambako huyo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa na msimamo ama atafanya kikao chake cha kwanza na wananchi hapa katika barabara kuu ya Mombasa. Hapa tulipo kwa sasa ni katika eneo la South C. Wengi tu zaidi ya vijana 100 waendeshaji wa pikipiki wanajihami kabla ya kufanya msafara huu, ambapo kwa sasa watakuwa wanaelekea katika eneo la interchange pale, wakati na ambako watakuwa wanamsubiria aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hapo ndipo atakakofanya mkutano ule wake wa kwanza. Sio hawa peke yao, bali vile vile Wakenya wengine tumekuwa hapo muda si kitambo sana na wamekita kambi kuweza kumsubiria aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, na kuanzia hapo vile vile atafanya msafara kutoka katika eneo lile la JKIA moja kwa moja hadi ama kutumia barabara hii ya Mombasa Road hadi jijini Nairobi, na kisha kufanya msafara wa mwendo wa aste aste hadi katika uwanja wa Kamukunji, mahali ambako vilevile anatazamiwa kufanya siasa za baadaye, kuwaelekeza Wakenya kuhusiana na yale ambayo huenda yalijiri katika ziara yake ya Marekani. Kumbuka amebidika ama imemlazimu kuweza kukatiza ile ziara ya Marekani kwa njia moja au nyingine, ikiwemo vile vile kurudi hapa nyumbani na kuweza kutekeleza kampeni za mapema za zile za chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali, ikiwemo maeneo ya Mbeere Kaskazini na yale ya Malava na vile vile wadi tofauti tofauti katika enzi ama siku zake za kwanza kwanza tu za chama hichi cha DCP. Kumbuka kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekuwepo wakati na ambapo chama cha UDA kinafanya kuanzishwa mwaka 2022, na alipokianzisha chama cha UDA wakati ule naibu rais William Ruto alifanya hima kwelikweli kuhakikisha kwamba zile chaguzi ndogo ambazo ziliweza kufanyika wakati ule alikuwa anaibuka mshindi katika juhudi tu za kuweza kuonyesha azma yake na nguvu yake ya kisiasa katika maeneo mbalimbali. Nakumbuka wakati ule William Ruto akimtumia Rigathi Gachagua kwa sana kufanya kampeni katika eneo la Kiambaa, wakati ule mbunge wa kwanza Kawanjiku akiweza kuchaguliwa kama mbunge wa chama cha UDA. Na leo hii Gachagua, ile tactic ama ule mfumo ambao aliutumia kuanzisha chama cha UDA ndio ule ule mfumo ambao anatumia vilevile kuanzisha chama cha DCP, na ndio manake amerudi hapa nchini kuweza kuweka nguvu na kuweka msingi thabiti wa chama cha DCP humu nchini kupitia kampeni za chaguzi ndogo, ikiwemo zile chaguzi ambazo zinaonekana kwa sana atakuwa anafanya kampeni ni eneo bunge la Malava na lile la Mbeere Kaskazini, kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuonyesha nguvu zake za kisiasa katika maeneo haya mawili, magharibi na humu eneo la Mlima Kenya. Kumekuwa na tofauti si haba kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na naibu rais wa sasa Kithure Kindiki, kuonyesha ni nani ana nguvu kiasi kipi. Iwapo basi ataweza kuibuka na ushindi katika eneo la Mbeere, Gachagua atamwacha wapi naibu rais Kindiki? Iwapo naibu rais Kindiki ataweza kubwagwa ama kumbwaga Gachagua katika ule uchaguzi mdogo wa Mbeere, basi itakuwa inamaanisha nini kwa Gachagua? Ndio manake basi ameweza kurejea na mapema kukatiza ziara yake ya miezi miwili kule Marekani, aweze bila shaka kuonyesha nguvu zake za kisiasa na kuweka ile foundation, msingi thabiti wa chama cha DCP humu nchini. Kwa hiyo tutakuwa tunamsubiria atakapo anasemekana kuweza kutua hapa pale katika uchanja wa JKIA mida ya saa 6 takriban 13 dakika hizi zilizosalia, alafu kisha fanye mazungumzo na Wale viongozi wawili watatu, muda si kitambo sana, Andrine Kilemi limefanya kuzungumza na seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu, na amenifahamisha kwamba wako ange na tayari zaidi kumsubiria katika huo uwanja wa JKIA wakati ambapo atakuwa anashuka. Mawili matatu kusemezana, wazungu wanasema tete a tete, alafu kisha mwendo wa aste aste kutoka uwanjani JKIA hadi pale katika eneo la interchange ambapo wakazi wanamsubiria kwa sasa, kisha kwa mwendo wa aste aste kutembea kutoka hapo ama kwa magari vile vile na kuzungumza na Wakenya barabarani kuelekea katika jiji la Nairobi, mahali ambapo vile vile ataondoka hadi katika maeneo ambayo atakuwa anafanya siasa za baadaye, kuhakikisha kwamba anazungumza na wananchi ama na Wakenya katika juhudi tu za kuwahakikishia kwamba bado ako nao. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tunasonga mbele na vijana hawa tukuonyeshe moja kwa moja ni jinsi gani wamejipanga, ni vipi wanataka kuonyesha umoja wao na wanaonyesha vipi umoja wao na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Vile vile ni jinsi gani wanasimama naye kuhakikisha kwamba bila shaka wanasimama na upinzani. Kwa hiyo picha unazoziona kwa sasa Andrine Kilemi pamoja na mtazamaji wetu ni za moja kwa moja katika barabara hii kuu ya Mombasa kuelekea katika uwanja wa ndege wa JKIA. Kwa sasa wametamatisha kuweka mafuta kwenye pikipiki za kwao, kupiga honi moja baada ya mwingine, wahakikisha kwamba bila shaka wanashikana, wanatembea kwa umoja hadi katika eneo hili la Interchange. Kwa hiyo tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea picha za moja kwa moja kutoka katika eneo hilo na vile vile katika barabara kuu hii ya Mombasa. Kwako Andrine Kilemi.
Asante sana Mike Kagongo, bila shaka kwa kutuchorea taswira hiyo ya hali ilivyo katika barabara hiyo ya Nairobi Mombasa kuelekea katika uwanja wa JKIA. Bila shaka wanasema kwamba ni business as usual, lakini tunavyoona kwenye picha hizo za moja kwa moja ni kwamba si business as usual. Sijui kwa mtazamo wako ni gani kwamba amerejea nchini na sasa it's not business as usual?
Na siasa, mimi ni mwanasiasa na hizi mbinu zote za siasa najua. Kuna kitu tunaita, tunasema kwa siasa kupanga kazi. Hii leo kuna wale wamepanga kazi na umesikia pale katika JKIA kuna wale wanatarajia kupata ama kwenda kuwania viti mbalimbali ya kisiasa. Nikikurejesha hapo nyuma 2013, 2017 tukikuwa na chama cha TNA, URP, tukakuwa na chama cha Jubilee na kuna zile waves kama pia 2022 tukakuwa na waves ya UDA. So kuna wale viongozi haswa Mlima Kenya ambao wanaona ama wanarai kwamba chama cha DCP kina umaarufu wa kiwango fulani na wakijiweka karibu na Gachagua wataweza kupata viti vya ubunge, maseneti na kadhalika. So tunasema interest, kuna watu pia wanafuata interest, si ati wale watu wanamfuata Gachagua sababu wanampenda vile. Mara moja siasa ikaweza kugeuka, basi utaona pia wale wengine watakunja mkia na watarejea katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mara nyingi tumesema kwamba Mheshimiwa Rais hajaweza kuvaa zile kofia yake aweze kwenda katika kufanya siasa. So siasa za sasa ni mbwembe. Ya, kuna wale watu wamejitokeza, kuna tunasema katika siasa kuna wale wanakupenda tu kwa vile unafanya siasa yako, na kuna wale pia watakuchukia kwa sababu ya siasa yako. So kuna wananchi ambao wamejitokeza wanaenda kumngojea Gachagua na ni haki yao ya kikatiba, na wataweza kushughulikiwa na kuweza kumsikiza. Pia mimi natarajia kumsikiza atasema nini ama atahutubia nini, walakini sisi kama Wakenya tunapenda ama tunataka amani, na wakati huu macho yetu yote tumeweka katika timu ya taifa ya Harambee Stars hapo kesho. Na mambo ya kidogo ya siasa kwa sasa kama Wakenya hatuhitaji.
Hamtaki kuweka kwa roho. Na kwa yote ambayo yanatukia nchini Kenya katika ulingo wa kisiasa, tunapoangalia Raila Odinga ambaye alikuwa ni waziri wa zamani, na vile vile tunapoangalia Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa katika siasa kwa muda mrefu, Ukiwalinganisha wawili hao na Gachagua alipo sasa hivi katika viwango vyao sasa vya upinzani, labda nani mbabe wa wote?
Kidogo katika taifa letu la Kenya upinzani kidogo umekosa kumakinika. Mara nyingi upinzani imekuwa ni chombo cha kupiga serikali, walakini sivyo. Ukiangalia uongozi wa Marekani, ukiangalia uongozi wa Uingereza, siasa ya upinzani inafaa kuwa siasa ya sera. Upinzani ni kama serikali mbadala na inafaa kutoa maoni mbadala ama maoni ya kujaribu kusaidia taifa la Kenya. Walakini mara nyingi unaangalia upinzani ni kama vita, tuko competitive mode ya kukosoa serikali, kwa kukejeli serikali. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta, kukejeli serikali, bali si kumpatia serikali advice ama mwelekeo. Taifa la Kenya ama uongozi wa taifa la Kenya ni ya kila mtu. Wewe kama una sera nzuri zaidi ya serikali, ni wajibu wako kama upinzani kumakinika na kuleta huo mjadala ama kutumia wale viongozi wako katika bunge kuleta hoja, miswada ya kujaribu kuimarisha kama ni uchumi, kama ni mambo ya uongozi na kadhalika. Walakini mara nyingi tunapata ni chocha kumchochea mwananchi kama upinzani kuleta matusi na sio nzuri ama atuoneshe picha nzuri kwa uongozi wa sasa na uongozi wa wale wanatarajia kuwa viongozi wa taifa la Kenya. Kwa sababu kila mtu wakati huu ukienda katika mitandao ni matusi. Yule anasema one term, ukimuuliza mbona anasema one term, akwambii sababu yake ya one term ni gani. Yule pia anasema two term, kuna pia yule haelewi kwa nini wanasema ni two term. So siasa ya upinzani kidogo imekuwa ni kama ya kikabila. Tunaleta kwa sababu kidogo kurejesha nyuma kidogo, Mlima Kenya ilikuwa inashabikia rais. Kidogo kuna wale wachache ama wameweza kwenda pande hiyo, wengine wanamfuata Gachagua. Sijasema kwamba Gachagua alipotumuliwa mamlakani kwamba Mlima Kenya pia ilitumuliwa katika serikali, kwa sababu kuna pia wale viongozi wa mlima ambao wako katika mawaziri na kadhalika. So uongozi ama upinzani wa Kenya inafaa kujua kwamba kukua katika pande ile nyingine ya upinzani ni kuangalia serikali inafanya kazi vipi na kuipatia mawazo na kadhalika. Naam.
Naam. Fwamba, mwaka wa 2027 unagonga hodi hivi karibuni, wakati ambapo tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu, lakini hadi kufikia sasa bado upinzani haujatangaza ni nani atakayekuwa akipeperusha bendera hiyo. Rigathi Gachagua ana nafasi?
Kwa kwanza ningesema vile mambo iko saizi, hana nafasi sababu kwanza yeye haqualify kusimama urais ama kusimama kitu yote, hata MCA. Ana confuse tu wananchi. Vile nilisema, kazi yake saa hizi ni kuwa broker. Unless mahakama ibadilishe ama ibatilishe uamuzi ule ulifanyika katika Senate on the 17th of October. Kama hiyo ni ijabadilishwa ama waseme kwamba haki zake za kikatiba hazikuzingatiwa katika ile process ya impeachment, ndiye anaweza kuwa amequalify. Lakini vile tuko saizi, yeye ni raia wa kawaida. The only difference ni kwamba ako na jina kubwa, sababu mistake ilifanyika akaappointiwa kuwa deputy president at some point in this country. So vile 2027 inakuja, yeye si stakeholder kwa ballot. Yeye anaweza kuwa stakeholder kumobilizia watu like all other impeached people usually do. Kama uko impeached na uko na clout, kama unaweza influence watu, una mobilize watu, unaenda kwa coalition unawaambia mimi nimesimamisha huyu, nipatie share yangu nijipange. Si yeye ni mtu wa shares. So vile naona kama hatapata nafasi ya kusimama, ata blackmail one of the candidates, awaambie nipatie 90% of the government, alafu chukue 10% na ukuwe presidential candidate. Na nimeona yeye anafuatilia Kalonzo sana, anajaribu kusukuma, kama yeye atasimama asukume Kalonzo na amwambie wewe chukua 10% ya serikali, 90% ni yangu mimi mwenyewe nijue nafanyia nini.
Naam.
Hiyo ndio mindset yake. Halafu huu upinzani hakuna guarantee kwamba watakuwa pamoja mpaka 2027. Hata saa hizi hawako pamoja, sababu upinzani wa kitambo watu wakishikana, kama 2003 watu wakishikana walikuwa na common ideology, sababu tulikuwa tunataka kubadilisha uchumi wa Kenya, na wale watu ambao walikuwa wanachaguliwa walikuwa watu wa akili ya hali ya juu, na ukiwaweka pamoja ulikuwa unaona kwamba unaona vision. Tukiwa the year 2002 we were able to foresee what was possible ahead. Ulikuwa ukiona Mwai Kibaki kama yeye ndiye kiongozi, ukiona Wamalwa kijana, ukiona akina Raila Odinga, ukiona akina Charity Ngilu, ulikuwa unaona wale watu ambao wako na msimamo fulani na agenda fulani ya kubadilisha nchi economically.
Naam.
Lakini hawa hawana common agenda.
Common agenda yao haiwezi uza kwa wananchi, sababu huwezi enda kwa wananchi ambao wana struggle na maisha alafu naanza kuambia at one term bila ideology, bila framework, bila manifesto. Huku nimesikia juzi wafuasi wa Gachagua wakianza kutukana Matiang'i wakisema yeye ni NIS project nini. Sasa unaona Matiang'i ambaye anaonekana kuwa rafiki wa president wa kitambo Uhuru Kenyatta, saizi ashaanza kuwa labeled na watu wa Gachagua, which means that hata hiyo mountain ukisema kwamba kuna leadership sijui ina follow nani, hakuna homogeneity, haiko homogeneous, sababu hata kama huyu anajilazimisha yeye mwenyewe anajiita king sijui nini, I think Mount Kenya people have not gotten rid of Uhuru as their leader vile mambo iko saizi. Na tena apart from Gachagua kuko na wanasiasa wengine kule Mount Kenya ambao wako na ushawishi wa hali ya juu na wamekuwa na experience kwa siasa na pia wako na ambitions. Na kama yeye amekuja na style ya kusema atakanyagia ambitions za hao watu, they'll not take it lying down.
Naam. Fwamba, labda
So 2027 is very tricky for him.
okay.
His place in 2027 haionekani ikiwa clear sana.
Umesema vizuri kwamba upinzani si kana kwamba wako imara hadi kufikia sasa, na huenda tukashuhudia mabadiliko hata kabla ya mwaka 2027 kufika. What are the chances that Rigathi Gachagua ni mshiriki wa upinzani wa muda tu, lakini baadaye anaweza kujiondoa? What are the chances?
Yeye nia yake kubwa kabisa, maombi yake ya kwanza, sababu yeye ni mtu wa shares, maombi yake ya kwanza ni kesi itupiliwe mbali, yeye asikuwe na ile mzigo ya impeachment. Yeye ikitoka, yeye atakuwa kwa ballot. Nimeona Malala akitembea kila wakati akisema anasimama, sababu maombi yao ni hiyo, sababu ile kitu wana push ni the highest stakes for self interests, sio interest hata za watu wa Mount Kenya ama watu gani ama nani. Na hao watu hawana common agenda. Mkiwa na common agenda, if you identify someone as your enemy, like they were trying to imply that Ruto is their common enemy, haiwezi kuwa case wakati Gachagua atakuwa na ability ya kusimama kura.
Naam.
Atapursue agenda yake kama individual, au wengine pia wapursue agenda yao kama individual, and even some of them wanaweza tafuta nafasi wajiunge na Rais Ruto, sababu wanasema a day in politics is such a long time, so huwezi jua.
Naam. Okay. Innocent, baadhi ya watu ambao wamejitokeza wazi kutangaza kuwa watakuwa wakiwania urais ifikiapo mwaka 2027, miongoni mwao ni Daktari Fred Matiang'i na ambaye ametajwa kuwa kachero wa Rais Ruto. Hili linaathiri vipi ushirikiano au mshikamano ndani ya Azimio?
Ya kwanza ukiangalia the candidate ya Matiang'i, kwa kweli hata mi nikichunguza na ile macho yangu ya ndani naweza sema haieleweki, kwa sababu hayuko kule na hayuko hapa, hajajiunga na kina Kalonzo fully. Ni kama mtu ambaye anakimbia safari yake yeye mwenyewe. Kwa zile safari zote ambazo Kalonzo pamoja na Gachagua wamekuwa wakizunguka Kenya, Matiang'i hakuwahi patikana hata moja. Utamuona tu akifanya yake kwa kona yake peke yake, na inakuwa ngumu kuelewa ajenda yake kuu ni gani. Na ndio maana unaona kwamba
Ama labda strategy yake ni tofauti. Unajua kwa Kiingereza wanasema if you want to go far.
walk alone. Ni kwa kweli, kwa sababu mimi naweza sema Gachagua na Matiang'i, they are of the same nature.
Okay.
Wote ni wale wanataka shares, wanatafuta kwamba in case of a formation of a big coalition ya opposition ambayo italeta watu wote, kina Natembeya wote, kina Eugene, kina Gachagua wote wakija pamoja, yeye anataka kuwa na share yake. Na hata hii kutembea, labda yeye anasema labda anatembea peke yake kule akizunguka akizuru sehemu mbalimbali ya nchi. In fact hata anasikia kwamba anapanga pia a US tour very soon. Ni kwa sababu yeye pia anataka kujijenga ili kukiwa na ile wakienda kule kwenye meza, ni itakuwa meza ya kugawana zile shares ambazo kila mtu anajitakia. So uta realize tu kwamba ni the same people na the solution kwa zile shida ambazo tunazipitia hapa Kenya bado itakuwa mbali sana tukisema hata tunataka kureplace Rais William na hawa, kwa sababu wao wanakuja kama wamejigawia shares na wamepanga zile penye kila mtu atakuwa anakulia. Kwa Gachagua saizi kurudi, mimi bado tuna huzunika sana kwa sababu hiyo strategy yake ya kurudi as of now, mimi sioni kama ilikuwa the right thing because Koech ameongelea kwamba saizi sisi wote kama Wakenya tuko nyuma ya Harambee Stars. Ni kwa kweli tuko nyuma ya Harambee Stars. Na when it comes to the national anything ambayo ina involve Kenyans, Ambayo ina involve all Kenyans, we are always together. Hata ikikuwa mambo ya mbio kama marathon na nini, utapata ya kwamba at such moments huwa tunakujanga nyuma ya nchi yetu. Na Gachagua kwa ukimwangalia amekuwa so cold about this Harambee Stars thing. Amekuwa akiupdate hata kwa Facebook, ana update na statement moja hivi na nusu, one sentence and a half, because hana kitu ya kusema. Yani angewish kwamba hata labda Kenya ingepigwa hizo mabao mingi ama hata ingekuwa ishatolewa kwa hizi games ambazo zinaendelea. Na Ruto, mimi naweza mpa kongole Rais Ruto. Huwa mimi napenda kumuita the son of fate. Kwa sababu nakumbuka in the year wakati wa BBI, wakati BBI ilikuwa inasukumwa na deep state ya hiyo wakati na system, Ruto kwa kweli kama BBI ingepita hiyo wakati, Ruto angekuwa rais. Lakini ukiangalia kenye alifanya ni ile fate, yani anaachianga Mungu, anaachia tu nature kwamba wacha ikuje vile itakuja, and then yeye ako na one very agile, a very tough tactic ambaye ana taking advantage ya zile situations vile zinakuja. So nature ikipush hivi, yeye anajuanga. Hata ukimtusi leo umwambie Clark, kesho utapata ametengeneza t-shirt ameandika hiyo jina. Ana take advantage ya vile nature inakuja. Na ukiangalia vile CHAN zililetwa hapa Kenya na team ikaanza kujiprepare, the way he took advantage ya hizo mechi na kuingia kwa dressing room ya Harambee Stars na kutake advantage na kumotivate hao watu na kumwaga pesa yake. It tells you a lot, kwa sababu hiyo ilimpush ratings yake, all of a sudden akakuwa darling all over the country. Na unasikia kila mtu saizi, vile nilitangulia nikakwambia kwamba Wakenya wako na kitu moja funny, yani when it comes to matters national interest, wote wanakuja nyuma ya team. Juu team Ruto alianza akawapea milioni, akaenda akiwapea 1.5, akasonga hivyo, I think ako 2.5, next nafikiri atakuwa 5 million. Amejua amekuwa akienda akiongeza.
Na unajua critics wa serikali wanauliza hizi fedha zinatoka wapi?
Na ngoja kabla hata tuende kwamba pesa zinatoka wapi, ukiangalia ile impact ambayo imeleta, kitu chochote kizuri lazima tuseme ni kizuri kwanza, kabla sasa tukuje tuseme hii pesa source of these funds ni gani. Juu ukiangalia vile Wakenya walivyokaa nyuma ya Harambee Stars, ungedhani Wakenya wenyewe ndio wana win part of that 1 million ama 1.5 ama that 2 million ama 2.5. Lakini si Wakenya wote, ni wale players na technical team ndio wanapata hiyo hela. Lakini saa hizi tunakaza tukisema Kenya shinda shinda shinda, lakini hadha hatupati, lakini ni furaha yetu tukitoka pale kwenye mechi tunasema kuna mtoto ya mahali fulani pia amepata ile opportunity.
Kwa hivyo mambo ya fedha zinatoka wapi tutaangalia baadaye.
So mambo ya fedha, mimi naweza sema fedha labda tuseme yanatoka mfuko yake mwenyewe, kwa sababu Ruto pia ni mwanabiashara.
Si kwa taxpayers, eh?
Siwezi sema kwamba ni taxpayers. Hata mimi naweza organize a tournament kule nyumbani na labda mimi ni waziri, lakini nikasema wacha nitumie hela zangu kuorganize tournament ni promote wale vijana wa nyumbani.
Haya, tutakuwepo hapa tu kuangalia
So tusiweke kwamba labda ni pesa za serikali.
Naam. Haya, mtazamaji, tuangazie sasa yanayojiri katikati mwa jiji la Nairobi aliko mwanahabari mwenza Samira Mohamed ambaye anafuatilia taarifa hii kuhusiana na urejeo wa kinara wa DCP Rigathi Gachagua, lakini mwelekezi wangu ananiambia kwamba kidogo kuna mushkil. Tutakuwa tunarejea kwake Samira Mohamed baada ya muda usiokuwa mrefu tupate picha hizo za moja kwa moja. Hapa studioni sasa ni kushirikishe Koech. Wakati alipokuwa Marekani, kinara wa DCP Rigathi Gachagua alifanya ziara katika miji tofauti tofauti kule Marekani, kuanzia Seattle na kule kwingine ambako alielekea, na bila shaka tuliona impact ambayo alikuwa nayo kwa Kenyans living in diaspora, na matamshi yake kuhusiana na swala zima la ICC ni swala ambalo limezua utata na taharuki kidogo. Kwa hivyo matamshi ambayo Rigathi Gachagua alikuwa akitamka kule Marekani yanaweza vipi kuathiri nafasi ya Kenya kidiplomasia?
Ndio nimesema hapo awali, siasa ya upinzani Kenya ni siasa ya kupakana tope. Kiongozi kama yule Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakati huu kama angekuwa bado katika serikali ya Kenya Kwanza, sidhani kama angekuwa anatoa yale matamshi, walakini kwa sababu kitoweo kilimtoka mdomoni, basi ako na ile hanjam ya kuweza kusema chochote. Walakin ukitafuta ama kwenda ukikuwa mawindoni, kuna zile tactics unafaa kutumia na kuna zile zingine kidogo ni potovu ambayo zitakupeleka katika njia panda. Tumemwona Mheshimiwa Rigathi akiweza kusema mambo Ya ICC. Tumeweza hapo awali katika mambo ya upinzani tuliweza kuona pia wakati wa 2008 watu wakileta zile mbwembwe za mambo ya ICC. Wengine walisema kwamba taifa letu la Kenya lina mahakama ama lina uwezo wa kufanya zile shughuli ya ICC. Walakini kama sisi kidogo kama Mkenya wa wakati huu ambao tuna mahakama katika taifa la Kenya, kusema mambo ya ICC kidogo haina mwelekeo wowote. Kama taifa kupaka tope taifa la Kenya ambayo tumemwona Mheshimiwa Rais ameweza kujaribu sana kutuweka katika ile mapu ya dunia wakati wa uongozi wa yule Biden. Tuliona Mheshimiwa Rais akihutubia kongamano mbalimbali, tukapata kongamano katika ya climate change katika taifa la Kenya na kadhalika. Tukijaribu kufanya siasa yetu kidogo, tunafaa kuchunguza ama kuangalia yale matamshi tunatoa ni ya kweli, ni ya haki, ama itasaidia ama itaathiri taifa letu kwa njia gani. Kidogo mimi namkosoa Mheshimiwa Gachagua katika ile njia anatumia. Kuna mbinu tofauti ya kufanya siasa ya upinzani, na kama hatima yake ni kumtoa Mheshimiwa Ruto kwa siasa, kuna njia nyingi ya kufanya, walakini sio zile nasema mambo ya ICC na kadhalika. Naam.
Naam, shukran sana mtazamaji. Sasa tuelekee katikati mwa jiji la Nairobi. Naelezwa kwamba tunaye Samira Mohamed kupitia njia ya simu. Samira, habari za sasa, iwapo unanipata, hali ikoje katikati mwa jiji la Nairobi wakati ambapo tunatarajia kurejea kwa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua?
Oh, alright. Nikiona watu wengine na hiyo story.
Samira, iwapo unanipata, hali ikoje jijini? Haya, ni kana kwamba kuna mushkil kidogo, tutakuwa tunarejea kwake Samira Mohamed atakapokuwa anatupata kwa njia ya simu, atuchoree taswira kamili ya hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi ambako tutapata kujua hali ikoje. Kumbuka awali tulizungumza naye Mike Kagongo ambaye alikuwa katika barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa ambayo tunasema ni Mombasa Road, ambapo
Tashwishi yoyote, hapana maafisa wa polisi barabarani, kila mtu anaendelea na hali yake ya kawaida ile. Shughuli za uchukuzi zinaendelea kama kawaida, huku tukiendelea kumsubiri kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutua nchini kutoka ziara yake ya Marekani ambayo imemchukua takriban mwezi mmoja. Kumbuka hapo jana Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alikanusha madai kuwa kuna njama ya kumkamata Rigathi pindi tu atakapotua nchini kutoka Marekani. Inspekta Jenerali wa polisi alisema kuwa hapana yeyote ambaye ana nia ya kumkamata Gachagua na kuwa yeye kuwasili nchini ni sawa tu na mwananchi yeyote ambaye ametoka ziara yake yoyote tu, na basi wanatarajia kuwa Gachagua atakapofika katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa hivyo kumbuka, yeye kufika katikati mwa jiji la Nairobi itakuwa yeye kukiuka sheria, manake idara ya polisi wanasema kuwa hawajaweza kupata taarifa kuwa huenda kiongozi huyo wa DCP labda akafanya tu mhadhara na wananchi hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa hivyo kumbuka, jana pia Inspekta Jenerali wa polisi alisema kuwa iwepo Gachagua atavunja sheria yoyote, basi hawana budi kumkamata, manake yeye tu ni kama mwananchi yoyote. Kwa hivyo akasema kuwa Gachagua iwepo atavunja sheria yoyote atakamatwa. Basi tutaendelea kusubiri hapa katikati mwa jiji la Nairobi, tukite kambi Kilemi tuweze kuona yatakayojiri. Kwako Kilemi.
Naam, asante sana Samira Mohamed, ni mwandishi wetu wa habari ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi akitupatupa tu jicho hapa kule kuangalia hali ikoje siku hii ambapo kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua hapa nchini Kenya baada ya ziara yake huko Marekani takriban siku 43 tangu alipoondoka. Waandishi wetu wa habari wako katika maeneo tofauti tofauti. Katika uwanja wa ndege wa JKIA yupo Sydney Chazima ambaye yuko pale akisubiri ujio wa Rigathi Gachagua. Kwenye barabara ya Mombasa Road yupo mwandishi wetu wa habari Mike Kaguongo, na katikati mwa jiji la Nairobi yuko Samira Mohamed, bila shaka tukikuletea matukio ya moja kwa moja. Hapa studioni tunao wataalam wa uongozi, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa Fwamba NC Fwamba, Innocent Paluget na Koech Ren, ambao wote wanazidi kutusaidia katika kuchanganua na kudadavua masuala mazima kuhusiana na siasa za upinzani, ikiwa ni siku hii ambayo Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea hapa nchini Kenya. Innocent, hapo jana tulimwona Inspector Jenerali wa polisi akisema kwamba hawana nia ya kumkamata Rigathi Gachagua, lakini iwapo atavunja sheria basi atachukuliwa hatua za kisheria kama mwananchi yoyote wa kawaida. Tumemsikia Malala akizungumza akisema kwamba serikali ina njama hata ya kuelekeza ndege hii kwingine, Kisumu, Mombasa. Lakini sijui kwa mtazamo wako siasa za upinzani na hususan tunapozungumzia urejeo wa Rigathi Gachagua hapa nchini Kenya, unapata kila wakati kuna zile allegations kwamba Rais William Ruto anapanga kuelekeza ndege hii kwingineko isije hapa Nairobi. Kwa hivyo vitu kama hivi, siasa kama hizi ambazo tunakuwa na allegations zinachora picha gani kwa taifa hili la Kenya?
Ya kwanza, unajua Malala ni ule tunayemuita international drama artist. Ye kabisa ni mkubwa. Kama kungekuwa na zile drama festivals za watu wa tajriba yake, angekuwa mkubwa ulimwengu mzima, kwa sababu kwa kuchora hizo drama na ku create propaganda, I think is one of the best kabisa hapa katika nchi ya Kenya. Na ukiangalia ile the fact that ilibidi hata polisi itoe, that is IG Kanja watoe ile press conference hii, hata ingekuwa iwezekana hata wangetoa, kwa sababu kitu ya kwanza inafaa ieleweke kwamba kwa huyu rafiki yetu Gachagua ni mwananchi wa kawaida, ni kama mimi na Fwamba hapa na Koech, ni mwananchi wa kawaida. Hata kungefaa kukuwe na hiyo press briefing. Ya pili, ilikuwa vizuri kwa sababu Ruto kwanza hayuko, yeye ameelekea kwa serikali, mambo ya serikali kule nchi ya Japan, na ni vyema kwa sababu hakuna mtu atalaumu mwingine kwamba Ruto alisema Gachagua asishuke ama apae ama asijui aland. Nilisikia hata wengine wakisema anafaa ashuke Tanzania na kadhalika na kadhalika. Kumekuwa na propaganda mingi, but sasa mtu wa kawaida, unajua the more mna hype, na pia ukiona serikali saa zingine ambayo ni kama pia wanatishika na hiyo propaganda hadi wanaweka polisi washike doria kwa wingi, inaleta ile msisimuko kwamba oh, kwani kumbe kuna nini inaendelea. Ingewezekana hata polisi wangeendelea na their normal duties, kusikuwe na hiyo drama or anything, and then wale watu wenye wanaenda pale airport kumpokea, hapo tu ndio wapewe ile usalama wao, kwa sababu kwa kweli kisheria wako na ile the right of assembly. Kila mtu ako na the right of speech na wako pia na ile right of assembly. Lakini sasa mimi sioni kama ilikuwa hata ya maana kwamba serikali ichukulie seriously hizi allegations ambazo zinatolewa na mtu wa drama kama Malala, kwa maana zake zote ni za kuchora. Anachora chini, analala. Sidhani kama huyu mtu amewahi lala for the last 3 or 4 years. Usiku mzima lazima yeye uketi chini akichora kwamba nikifanya hii nitafanya hii, reaction itakuwa hii, counters and all that, which is not a good thing at the end of the day as a country kama saizi Kenya ambayo tuna nia kwamba to maintain ile peace for the sake of business, inabidi tuendelee tu kwetu tuone vile tutafanya to maintain hiyo amani.
Naam. Innocent, najua unasema kwamba wafuasi wa Rigathi Gachagua wana haki ya kuassemble na kwenda kumpokea katika uwanja wa ndege wa JKIA, lakini kuna umuhimu gani wa kuwepo na mkutano siku ambayo Rigathi Gachagua anarejea kutoka Marekani pale Kamukunji, kisiasa kwake kama mwanasiasa na hususan wa upinzani?
Yes. Kwanza Kamkunji iko na wenyewe.
Hata sijui angetafuta Uhuru Park labda ama CBD ama angetafuta kwingine, kwa sababu Kamukunji historically kuanzia siku za Sabasaba imekuwa na a very important role ambayo ina play kwa the politics za opposition za Kenya. Na penye Rigathi hako ajefikia hiyo tajriba ya kusimama Kamukunji na kuhutubia watu. Maana Kamukunji, ukihutubia Kamukunji umehutubia nchi mzima. Si kuhutubia kabila langu, si kuhutubia upande mmoja, si kuhutubia watu wawili ama watatu. Yeye ingefaa kwanza baada ajijenge katika zile siasa za upinzani kabla ya yeye kutest the waters ya Kamukunji, kwa sababu hapo tunangoja sisi wote pia, kama vile mimi na wewe na wanahabari wale wote ambao wameenda kule, tunangoja pia tuone hapo kutaenda aje, kwa sababu Gachagua hajafikia hiyo kiwango ya kusimama Kamukunji wala kuhudhuria hadhara kubwa pale Kamukunji. Lakini kenye sisi tuna insist kukuwe na amani. Hata kama ataenda pale Kamukunji, aende Kamukunji ahudhurie wenye atahudhuria, lakini kusikuwe na mbishano wowote ambao utajeopardize ile amani ambayo tumekuwa tukimaintain kama taifa la Kenya.
Nasikia ukichekacheka Fwamba kuhusiana na Kamukunji na historia yake.
Hii ni kwa sababu mambo Innocent anaongea inasikilizana kabisa na ile mambo nafikiria.
Okay.
Kwa sababu shida ya Gachagua ingine kubwa kabisa ni kwamba hana originality. Unajua yeye alipewa hiyo kazi kwa sababu ya deputy president under President Ruto. Mara ya kwanza kwa sababu naona alikuwa mtu mzuri sana kwa propaganda. Na propaganda unajua ni kupackage lies zikae kama ukweli. Sasa ndizo story alipeleka kule Amerika, lakini vijana wale wanaitwa Gen Z ni werevu zaidi. Uliona wakimchallenge wakimwambia wewe umekuja kuleta stories za ukabila hapa, sisi hatujui hivyo. Na relate kwa njia tofauti sana. So kama una agenda, sisi hatuna story nawe. And I think yeye aliplay role yeye kukata hiyo safari yake kuendelea. So kuja hapa yeye alikuwa ana expect ama alikuwa anajaribu, na ndio wanatengeneza hizi drama mingi na huyu Malala. Walikuwa wanajaribu wafanye hiyo homecoming kama ya Matiba ya 1991 ama ya Mwai Kibaki 2002. But you see the difference ni kwamba Matiba alikuwa mtu wa kupigania demokrasia ile ambayo ilikuwa inaeleweka na Wakenya kabisa, na walijipeleka wenyewe uwanjani kuja kumlaki. Hiyo pia ni wakati tulikuwa 2002 tunataka Kibaki akuwe president. Wananchi walienda huko on foot wakijipeleka wenyewe, lakini hao wanataka kulazimisha, ndio wanatengeneza hizi propaganda zote ku attract emotions za wananchi, lakini wananchi hizo uongo yao ishajulikana saa hizi, hawafuati hizo story. Umeona wamebrand wale watu wa motorbike, wanawekea mafuta, wameambia nenda ni petrol station fulani, wamepewa mpaka hizo jackets. Nimeona wabunge kadhaa, nimeona moja imekuwa branded Mheshimiwa Gakuya, nimeona hapo. So kila mtu ametengeneza kagrupu kake. So mtu hajalipwa hawezi enda kule saa hizi. Hiyo ni tofauti sana na hiyo wakati watu walikuwa wanapigania demokrasia, sababu walikuwa na ongea na conscience ya wananchi. Saa hizi ni agenda ya Gachagua, and with the time kila mtu anagundua huyu mtu ni wa aina gani. Kitambo akiuza hiyo story ya shares kwa government, alikuwa anajaribu kufanya watu wa Mount Kenya wafikirie kwamba anawapigania. Wakati amekuwa impeached, story mingi zikakuja kujulikana. Na nje wa huku mashinani wanajua mambo mengi sana. Akuja kumgundua alikuwa anapusha agenda yake. Vile amekuja akatengeneza hii kioski yake ya kuuza tickets za nomination. Hii ile wametengeneza saa hizi, sijui wanataka kwenda by election wapi. Amesema anarudi sababu agenda yake ni kwenda kukampenia by election. Bado hajasema agenda yake Kenya ni gani. That's why the streets are empty. Na hiyo ndio mambo yao wanafanya. So kujilinganisha na Matiba na Kibaki, vile Innocent amesema, is very far, ni kama a squirrel comparing itself to an elephant.
Na unavyosema ni kwamba Rigathi Gachagua amekatiza ziara yake ya Marekani ghafla kuja nchini Kenya kupanga mipango ya chaguzi ndogo. Kwa hivyo iwapo vyama vya upinzani havitaungana kuweza kuleta hawa wagombea wao pamoja wakati wa chaguzi ndogo hizi, hilo linaweza kuwa na madhara gani katika upinzani?
Kitu ya kwanza najua ni kwamba hawataungana. Sababu kila mtu anajua yeye ni mbabe mahali fulani. Uliona wakati mwingine huyu anaitwa Malala kampeni yule candidate wake kule Malava akiambia watu wa DAP wa step down candidates. Something melodramatic again, because huko Malava mimi mwenyewe nimetembea huko recently. Na race chama cha DCP hakina impact yoyote kule kwa ground. Na hao watu wa vyama vingine hawana interest ya ku step down any of their candidates.
So ultimately all of them watakuwa na compete na UDA kwa hizi viti zote.
Okay.
Huko Mbeere will be the same thing. He may compete because demokrasia inakupatia mahali uko strong, mahali ingine uko weak nini, but in terms of wholesome victory hiyo haiko. It will just be a political experiment. Hiyo ndio wanajaribu kufanya, but I do not think if it's going to be a walk in the park wanafikiria.
Naam. Aha. Coach, ni dhahiri shahiri kwamba chaguzi hizi ndogo zitakuwa ni kama majaribio ya mapema ya uchaguzi wa mwaka 2027 ambao tunatarajia 2027 general election. Kwa hivyo wakati ambapo tuna upinzani ambao hadi kufikia sasa hatujaona kama wameungana pamoja na kuna hizi chaguzi ndogo ambazo zinakuja, hivyo basi iwapo hawatawakilisha wagombea wao kwa pamoja itakuwa na madhara gani, na je, ita set precedence gani ahead of 2027 general election?
Mara nyingi katika siasa ama chaguzi, kila chama inataka kuonesha umaarufu wake. Sidhani pia kama chama tawala cha UDA ingependa kupoteza hizi viti ambayo kwamba wametoa mbunge wao wakaenda kuwa waziri, waweze kupoteza. Na pia upinzani pia ambao Mheshimiwa Gachagua kwa mfano, kaunti ya Embu, anaona kwamba huko yeye ako na ushawishi mkubwa na angependa pia kushinda kile kiti. Na pia hivi majuzi pia tumemwona yule aliyekuwa gavana wa Meru kitambo, Mheshimiwa Munya pia ametoka na chama chake na pia amesema kwamba yeye ana ushawishi pia katika Mlima Kenya. Kuna chama pia cha Jubilee na kadhalika. So ni sisi kuweka jicho na kuona kwamba kutakuwa vipi katika wakati kutapigwa kipenga kwamba siasa ama kampeni zimeanza rasmi, ndio tutaweza kujua nani ama atakuwa na ushawishi gani katika uchaguzi ule. Walakini kwa sasa tumeweza kumwona pia naibu wa rais Mheshimiwa Kindiki akijaribu kuwaleta pamoja wale viongozi ambao wanawania ama wanatarajia kuwania kiti cha pale mbele katika chama cha UDA, akajaribu kusema sana kwamba waweze kuketi chini na waje na mgombea mmoja. Walakini mara nyingi katika interest ya siasa inakuwa vigumu kidogo watu kusikizana ama kukuja pamoja na kuweka mgombea mmoja kama wa upinzani na wa serikali. Naam.
Lakini ili chama cha DCP kiweze kutia ule muhuri kwamba tuko imara na tuko tayari kwa mwaka wa 2027, wanaweza kufanya nini kama mchanganuzi wa siasa? Kwa sababu najua umeona karata hizi miaka nenda miaka rudi. Katika chaguzi hizi ndogo ambazo Rigathi Gachagua amerejea kupanga, labda wajipange vipi wao?
Mwanzo inategemea na mgombea ambaye atakuwa anawania kile kiti cha ubunge, ana umaarufu gani, ana sera gani ya kumpatia mwananchi, ama ana nini ambayo atafanya zaidi kushinda yule alikuwa katika ile kiti. Kidogo tuliona katika mitandao kuliona kama kulikuwa na kanda za video ambayo ilikuwa inaonyesha kuna shule fulani ambayo ilikuwa si nzuri ama ilikuwa imeweza kuharibika. Na hizo ndio vitu kama mwananchi anataka kusikiza. Unaenda kuwa mbunge uweze kusaidia wananchi kwa njia gani? Si mambo ya vyama, chama tunasema DCP yes, walakini pia kuna UDA na kadhalika. Walakini yule kiongozi ana maono gani ya kumsaidia mwananchi? Ndio mara nyingi pia mimi napenda kumwomba mwananchi ama wapiga kura. Mara nyingi tunapigwa na ile wave, badala ya kuangalia mtu tunachagua ni mtu wa aina gani na atatufanyia mambo gani. Hivi karibuni tumeweza kushuhudia katika bunge la kitaifa, rais amesema kwamba kuna wabunge ambao wamekuwa wakichukua mlungula ama wamekuwa wakichukua hela sivyo na uongozi na sivyo na maadili ya uongozi. Naam.
Naam, na napenda sana ulivyozua kauli hiyo kuhusiana na kauli ya Rais William Ruto kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao ndio viongozi wa ufisadi humu nchini Kenya. Na hili sasa nitakuwa nalielekeza kwako Innocent, kuhusiana na Rais William Ruto kutaja kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanashiriki pakubwa katika ufisadi humu nchini. Anasema kwamba we will not shame them but we will arrest them. Kwa nini kama kiongozi wa taifa tayari asiwe amefanya hivyo anavyosema?
Unajua, nikikumbuka kabisa vizuri kwa huo mkutano ambaye Ruto alifanya pamoja na ODM, ni kila mtu alikuja hapo akiongea akiwa na ile written speech including Raila Odinga. Na vile Ruto alifika akasema yeye Yeah, leo yeye hataki kuongea ama hataki kusoma ile hotuba ambayo imeandikwa. Akasema leo hapa mniruhusu niongee yaliyo moyoni mwangu. Na nafikiri ni kwa sababu kumekuwa sasa na hii mambo yote ambayo umesikia yakiendelea kwamba Ruto alisema hii na hii. Lakini ni vizuri kwa viongozi wote, si Ruto peke yake, kwamba at some point inabidi unaongea yaliyomo moyoni mwako so that ikutoke utulie ama upate amani. Issue ya corruption hapa Kenya ambayo watu wamekuwa wakirusha, wakikula rushwa ama wakikula mlungula ni kitu ambayo iko very deeply rooted, na hata kupigana nayo haifai kupigana nayo kwenye media ama kwenye vyombo vya habari ama kutangaza ile tunasema roadside meetings ambao unatangaza kwamba sasa leo tunaenda kupigana na ufisadi. Ufisadi upo kila mahali, si kuanzia bunge hadi counties hadi all the organs of the government including the executive ambaye Rais Ruto ako ndani yake. Na mimi ningewish kwamba kama Ruto kweli ana nia nzuri ya kuwhip corruption outside the country, inafaa aanze na executive, because hapo ndio pesa mingi ilipo na hapo ndio pesa mingi mara nyingi hupotelea. Kukuja kuwhip ama kupiga vita wabunge inatukera sana sisi kama wananchi wa kawaida, kwa sababu wabunge ni watu ambaye kwa ile kiti yao ndogo ya NGCDF wamekuwa wakileta maendeleo mpaka inafika hata bursaries inafika kule mashinani. Na kwa rais kukuja kupiga vita hapo ama kupiga vita wabunge directly on camera, hiyo inatushtua sana, kwa sababu sisi tunajua wezi tunawajua wezi wako wapi na wamekuwa wapi kwa miaka ngapi na wameiba pesa ngapi. Na in fact anafaa kutrail kwamba aweke hiyo nguvu yake na hiyo hasira. Juu alikuwa amesema akiweka tu Biblia chini hivi watakiona cha mtema kuni. Inafaa sasa aanze na wale wezi wakubwa, kwa sababu bunge, siwezi sema kwamba bunge ni wezi wakubwa Kenya hii ambaye inafaa kwamba wabunge wote wakuwe stereotype kwamba wamekuwa wakifanya wizi ama wakifanya mlungula ama ongo zimekuwa zikitembea hapa na pale. Ongo ziko kila mahali, kuanzia all administrative units within the Republic of Kenya, na inafaa wadeal nayo from the root cause before hata ifikie kule bunge, na before hata tuongelee bunge inafaa tuongelee kwanza counties, because hao watu wa county, wakubwa wa counties ambao tunaita governors wame seek protection ya Raila na wamefaulu. Kwa hiyo baba anawatetea kwa hali zote zile zinawezekana. Amesema kwamba yeye na governors yani in fact anafaa kutetea ugatuzi, si magavana. Lakini jinsi Raila Odinga anavyowatetea uta realize ni kana kwamba anatetea governors badala ya kutetea ugatuzi. Kwa sababu pale county kabisa inafaa kukuwe na a serious sweeping ambaye inafaa watu wote ambao wamekuwa wamejihusisha na corruption previously mpaka wa sasa wakuwe apprehended.
Bwana Fwamba, iwapo rais anakiri kwamba kweli bungeni kuna viongozi wala rushwa na anasimama hadharani kusema kwamba wapo na tutawachukulia hatua za kisheria, basi mwananchi wa kawaida anastahili vipi kuwa na imani na katiba?
Mimi kwanza ningependa kusema kwamba nafurahia sana matamshi ya rais kwa sababu kama kiongozi wa taifa akijitokeza hivyo kutoa msimamo juu ya ufisadi inamaanisha tunaenda mbele. My only concern ni kwamba sasa vile Innocent amesema tu na Koech pia amesema, corruption haiwezi kuwa kwa institution moja. Kuna kitu inaitwa systems thinking, kwamba kitu moja kiaffect one part of the system ina affect the rest. So mi naamini kwamba matamshi ya rais inatakana kuwa applicable kwa bunge, ikuwa applicable kwa mahakama, ikuwa applicable pia kwa executive. Sasa tukifuatilia wafisadi wote up to their lowest points, wawe ma MCA kwa ground ama ma governors ama nani, tutapunguza mambo ya ufisadi Kenya na tuhakikishe kwamba corruption is seriously punished. Kulikuwa na kitu ilitokelezea wakati wa President Kibaki, the corruption fights back. Yaani ukishasema mtu ni mfisadi, akishajua yeye ndiye mfisadi, kitu ya kwanza analeta vita za hali ya juu kabisa. Mimi sijaona mbunge yote akijitokeza akisema kwamba hakuna ufisadi bungeni, kwa sababu hii ni mambo wamekuwa wakifanya. The only defense wamekuwa wanasema ati na kwa nini huyo fulani pia ni mwizi hajashikwa. Kwa sheria haiendi hivyo. Sheria ina deal na ule mtu ambaye amepatikana wakati. Na mimi ningeshukuru sana kama wale ambao wamepatikana na hayo makosa wakuwe prosecuted, wakuwe example kwa watu wengine, but not to be prosecuted in isolation. Prosecute even those governors who are extremely corrupt. Nilisikia kwamba EACC iko karibu na watu 9.
Kwa nini majina yao isijitokeze, ikuwe publicized, alafu tuhakikishe kwamba Kenya iko transparent. Tulisema kwamba president anatakana kuweka commitment ya kupigana na ufisadi.
Naam.
Sasa wakati amejitokeza kwamba anapigana naye, inataka tumsupport, tusimame na yeye kusema basi this is what we were waiting for. Na kama ameanza na bunge, si tunataka tuone vitendo sasa. Vile amesema tutaona arrest, we want to see them. We want to see people being prosecuted. We want to see wananchi's money being safeguarded at all levels.
Koech, ni dhahiri shahiri kwamba wengi wamefurahishwa na matamshi ya Rais William Ruto, kando tu na wabunge, kuhusiana na ufisadi ambao unafanyika hapa nchini Kenya. Lakini matamshi yake Rais William Ruto yana athari ya kisiasa bila shaka, na hususan wakati ambapo anataja kwamba bungeni kuna viongozi wala rushwa. Hili linaweza kuleta mgawanyiko kati ya bunge na serikali kuu.
Tumeweza kuona viongozi wa bunge, wa seneti wakileta matamshi ambayo kidogo haifai kama viongozi. Rais ana haki ya kusema kwamba yeye kibinafsi alisema kwamba yeye ndiye anapokea ujasusi mkubwa zaidi katika taifa la Kenya na anajua yale yatakayoendelea. Mimi pia kibinafsi pale naketi naweza shuhudia kwamba kuna ukora mwingi sana katika bunge la kitaifa, katika mahakama, katika serikali za gatuzi la Kenya na katika wizara mbalimbali katika taifa la Kenya. Na ni kama kwamba yoyote ambaye anataka kwenda katika uongozi, haja yake kuu ni kupata mali ya haraka na kupora mwananchi. Na tunasema mara nyingi taifa la Kenya tusipochunga tutaweza kuangamia kwa sababu ya wizi ambao unaendelea hivi sasa. Kila mtu anataka kujionyesha kwamba yuko na gari kubwa, yuko na nyumba kubwa na kadhalika, na si nzuri kabisa. Rais yuko na haki ya kusema kwamba kuna ufisadi. Na nitakupa mfano kwamba katika zile kamati za bunge, kwa mfano wakati kunatengenezwa bajeti, kuna wale viongozi ambao wanatengeza bajeti yao, kwa mfano kama mahakama, kitengo cha magereza, polisi na kadhalika, wanakwenda katika bunge kudefend ile bajeti yao. Unapata kwamba ukitaka tuweze kupitisha jambo fulani, basi pia wewe utatupatia nini? Kumekuwa pia tetesi kwamba wanabunge wanachukua zile makaratasi ya uajiri, kwa mfano kama ya walimu na kadhalika, wanapelekea watu wao, na hiyo si haki. Yule mtu ama yule Gen Z ambaye hana kazi, ana yule godfather wake, atapata kazi wapi? So tunafaa kuwa na maadili mema kama taifa, kama uongozi, na kila mtu aweze kufanya shughuli yake ambayo imemleta. Tosheka na mshahara ambao uko nayo, kwa sababu ukienda kuchagua ile kazi ulijua kwamba utalipwa hela kiwango fulani.
Naam.
Naam.
Asante sana kwa hilo Bwana Koech Reng, ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Mtazamaji, kwenye kiwambo chako ni picha za moja kwa moja kutoka katika uwanja wa kimataifa wa JKIA, ambapo wakati wowote kutoka sasa mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima atakuwa anatupasha iwapo kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua atakuwa ametua kwenye uwanja huo. Kumbuka alitarajiwa kutua kuanzia mida ya saa 6. Sasa zimekatika dakika 36 baada ya saa 6 mchana saa za Afrika ya Mashariki hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Sijui ni lipi ambalo limetukia, lakini kumbuka kulikuwa na tetesi kwamba kuna njama ya kuelekeza ndege hiyo upande mwingine, lakini tutakuwa tunasubiri tu msema kweli, manake hatutaandika kwa mate ilhali wino upo. Tutakuwa tunaelezwa na mwanahabari wetu Sydney Chazima ni yepi ambayo yanajiri katika uwanja wa ndege wa JKIA dakika 36 baada ya wakati ambao kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alitarajiwa kutua kwenye uwanja wenyewe. Sasa nirejeshe hapa studioni tuzidi kuchanganua swala zima la siasa za upinzani siku hii ambapo Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea hapa nchini Kenya. Innocent, kuna mengi tu ambao tunatarajia kusikia kutoka kwa Rigathi Gachagua atakapotua hapa nchini Kenya, lakini labda kwa upande wa upinzani unadhani kwamba ni wakati mwafaka au can it be a good idea kwao ku present their flag bearer mapema au lazima wasubiri mpaka mwaka wa 2027 ili wanapima serikali pia uzito wake ni gani?
Kwanza ukiangalia wale watu ambayo wameenda pale kukongamana kungojea Rigathi afike, Wengi wao kweli ni wale candidates. Ni kama wale watu ambao wanangojea, wanaona hapa kuna kuweza kuwa na opportunity. Opportunists. Wanasema kuna mfupa. Uliona ule umbo ambaye anafuata ili anajiambia labda hii mfupa itaanguka nipate kupata kitu hapa. Kwa kweli sijaona wale vigogo wa upinzani pale JKIA. Sijui kama wana plan kukuja ama nini, sijui mpango zao. Lakini kusema ukweli, Rigathi akiwa penye hako, hata yeye mwenyewe anaweza feel that cold kwa moyo wake kwamba this time round ni kama hii mambo sina ile mbwembwe kama vile huwa nakuanga. Na by the time wanafika pale Kamkunji, utaona ya kwamba kutakuwa na a lot of impact ambaye atakuwa amelearn. Unajua kwa siasa you learn every day.
Okay.
Hakunanga siku ambayo unakuanga mwanasiasa ambaye umejua kila kitu. Hata Rais Ruto ambaye huwa tuna pamoja na Raila Odinga ambaye ni maprofesa wa siasa ambao wamekuwa kwa miaka mingi, utapata kwamba each and every time bado wanapatwa na zile surprise kwamba hii maneno imefanya ikaja hapa ama imeenda haje katika upande ile ama ile. So pale JKIA mimi nitasema kwamba sioni impact, na wale watu ambao wanakuja pale wengi wao ni wale ambao wanakuja tu kwa sababu ya zile tunaweza sema zile personal interest, na saa zile nitaona wale watu wale organic ambao wamekuja tu kumlaki kwa juu ya kumpenda, hapo ndo mimi nitasema sasa kwa kweli Rigathi Gachagua anapendwa. But for now wacha tu tuwachie tuone how it goes and how things will unfold. At the end of the day hiyo impact ndio tutaijua baadaye.
Itamgharimu nini Rigathi Gachagua kurejesha umaarufu aliokuwa nao kabla ya kuondoka? Manake ninapokusikiza ni kana kwamba unasema paka akiondoka panya utawala.
Ni ngumu kurejesha sana kwa sababu kitu angefanya angeenda. Hapo kwa kuenda ndio shida yake ilianzia, kwa sababu ilimpa paka nafasi ya kujirudishia umaarufu. Kama vile umesema paka akitoka panya utawala ama paka utapata kwamba saa hizi ndio yeye apate kuregain ile popularity, itabidi kwanza angojee at an opportunity ambayo paka amelemewa na kitu tofauti ama kitu fulani, atake advantage. Kama sasa vile paka yeye ungojeanga nature impatie hizi opportunities, yeye pia anaweza ngoja, lakini kwa sasa itakuwa vigumu kwa sababu ukiona vile serikali pamoja na ya rais mtukufu Ruto, ukiangalia vile walitake advantage ya hiyo maneno ya Harambee Stars na wakaichukulia vile waliichukulia, wamelearn kwamba Wakenya wanapenda nini. Kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakijiuliza hawa watu wa Kenya, these Gen Zs and this generation, tunaweza washikaje? And I think saizi they have an opportunity ya kwamba wamelearn something or two out of it. Na ukiangalia wiki mbili iliyopita, wale team Nairobi waliitwa pale State House for an empowerment function. Na nilifurahi sana kwa sababu nilipowaona nikaona kwamba wanasema tumeinvade State House. It is something ambao wamekuwa wakisema we are invading State House. Sasa tunaanza safari ya State House. So saizi ukiambia mtu kwamba to invade State House, it doesn't make sense anymore kwa sababu already State House is open. Ruto mwenyewe ameonyesha kwamba ile transparency hii, hata nyumba si yangu, ni yenu, mnaweza kuja anytime, mnaweza, zile ndio choo, zile ndio bafu, zile ndio vyumba vya kulala. Hapa si ati ni mahali pangu pa milele, hapa ni kwenu nyinyi nyote. So Ruto alitake advantage na akaplay those two very important roles pale State House na hii ya Nyayo, hii ya Kasarani, hii ya Harambee Stars, na akatake advantage of those two things. Gachagua akisema leo anarudi, atatake advantage ya vitu gani ndio imregainisha ama imrudishie ile popularity? Kwa sababu saizi ukisema one term, hata mimi mwenyewe nikipita mahali na nisikie unasema one term, nitakuangalia nikishangaa sana. Tulipita hiyo wakati. Saizi tuko kwa kuleta watu pamoja, na maendeleo gani tunaweza pata, ni huduma gani tunaweza pata, ni biashara gani tunaweza ongeza ama to grow ili maisha izidi kukua better kwa mwananchi wa kawaida. Otherwise one term na hizo misimamo na hizo maneno kama hizo haziwezi tusaidia, na hakuna mtu ako na interest of such things anymore.
Fwamba, tumekuwa tukiona serikali ikipanga hizi empowerment programs ambazo tunazungumzia hapa. Juzi wakawa wameitwa katika ikulu ya Nairobi. Jana naibu rais Profesa Kithure Kindiki akawa katika maeneo ya Mlima Kenya na baadhi ya ambao wanaitwa professionals kufanya tu mazungumzo. Je, miradi hii au programu hizi ambazo tunasema ni empowerment zina empower wananchi kwa kweli au ni sarakasi tu za siasa?
Unajua, kulingana na mimi, Kuna njia mingi ambazo mwananchi anaweza faidika. Kuna ile system ile tunatumia ya serikali inafuata bureaucracy yote, alafu kuna wale ambao wamesema kama viongozi wanajitolea kutafuta maybe money from their savings wapi na pale, wasaidie wananchi directly kupitia kwa SACCOS hapa na pale. Na hapo ndio naona hii program ya empowerment iko na umuhimu sana kwa wananchi wa kawaida. Nakumbuka hawa watu wa UDA Kenya Kwanza wakitafuta kura walikuwa wanasema bottom up, sababu agenda ya President Ruto mainly ilikuwa ku empower mtu ambaye ako chini zaidi, ule wa kusukuma mkokoteni ama mama mboga. Na sasa mechanism ukitumia ile bureaucratic processes zote kabla ifikie huyo mtu wa kawaida ni mrefu sana. Lakini hiyo ya empowerment unaona watu wanakuja kwa mkutano, wako involved kwa processes zote, wako sawa. So I think hii idea ni mzuri sana. So tukirejelea, ulikuwa umeuliza pia swali juu ya Gachagua na opposition in future. Hii opposition kulingana na mimi, Gachagua alikuwa ameisha kisiasa siku alikuwa impeached. Hawa wakaamua kucoalesce around him because walikuwa na compete Ruto. In the name of fighting Ruto, wakaona since Gachagua has become Ruto's enemy, the enemy of adui ya adui yangu ni rafiki.
Ni adui.
Na sasa ndio waka embrace Gachagua. Gachagua sasa sababu hii ndiyo alikuwa at the center ya kuongelewa, akafikiria huu ni umaarufu. Na vile wamekaa naye kwa huu muda wakakuja kugundua huu ni mtu wa ubinafsi kabisa. Kama umepoteza kiti yenye umepewa second in command na ulitoka kuwa one term member of, hiyo one term ni yake basi. One term member of parliament, ukakuwa elevated ukasukuma ukakuwa deputy president na una asante, bado unasema shares, shares, shares. Hiyo ndio sababu nilisema watu wanasema wanaweza jumuika na yeye. Akikubali kwamba anakustepia down, atakwambia wewe chukua 10% ugawanyisha hao, kama ni Kalonzo gawanyisha Eugene 2%, sijui nani 3% like that, alafu 90% ni yangu. Na hiyo ndio sababu ukiona hii hype yake ya kurudi, kama opposition iko pamoja, kwa nini hujaona Matiang'i akiongea juu mambo ya huyu? Kwa nini hujaona Eugene akiongea mambo ya huyu jamaa? Kwa nini hujaona Kalonzo akisema kitu yoyote? Sababu they are going on with their business in their own way. Sababu wanajua this, huyu mtu ni mtu selfish sana. Huyu ni mtu anatafuta agenda yake personal, anatafuta space yake for material gain.
Okay.
Haina nia yoyote ya kusaidia watu wa Mount Kenya ama wa Kenya kwa jumla kabisa.
Naam. Naam. Asante sana kwa hilo Famba. Labda nipate kauli zenu za mwisho mwisho. Dakika zimekatika 45, zimesalia dakika kama 15 tu kabla ya saa 7 mchana. Ilhali tulitarajia kwamba kinara wa DCP atakuwa akitua kwenye angatua ya JKIA mwendo wa saa 6 mchana hii leo, lakini hilo halijafanyika. Mtazamaji, kwenye kioo chako ni picha za moja kwa moja kutoka International Arrivals JKIA. Hadi kufikia sasa hatujapata kumwona Rigathi Gachagua ambaye alitarajiwa kuwa kwenye angatua hiyo saa 6 mchana, lakini waandishi wetu wa habari wako pale, watakuwa wakitueleza ni yepi ambayo yanajiri. Bila shaka tutakuwa tunakuletea matukio hayo ya moja kwa moja, lakini kwa sasa nipate kauli zenu za mwisho mwisho, labda kwa dakika moja moja kabla ya kufunga kipindi, nikianza nawe Koech.
Naam, mimi ningependa ama kuweka mkazo ama kwa mambo ya ufisadi katika taifa la Kenya. Nimeweza kumwona yule rais wa mahakama kidogo akiongea ama akizungumza zile kashfa ambayo wanasema kuna watu ambao wanazidi kukashifu majaji na kadhalika. Mimi ningemwomba yule rais wa mahakama aweze kutembea pia, aweze kwenda ground, aone kwamba wale majaji, wale magistrate wanafanya kazi kwa njia gani, na mwananchi wa taifa la Kenya anapata ile services za mahakama kwa njia gani. Na mahakama ndio chombo kubwa ambayo kitatusaidia katika taifa la Kenya kupigana na ufisadi. Katika uongozi wa taifa la Kenya pia tunazidi kumwomba Mheshimiwa Rais aweze kuangalia mambo ya wananchi kidogo. Kuna wananchi ambao wamebanwa kidogo na mambo ya uchumi na kadhalika. Naam.
Naam, Innocent?
Kumalizia vile picha zinaonyesha pale JKIA. Wacha niwaambie Wakenya kwamba Gachagua ni mtu anapenda script. Inaweza kuwa hata labda ameshuka kwa sababu ilikuwa ashuke 12:30. Inaweza kuwa hata ameshuka amejificha chooni ama ameenda kwingine, a create that Coolness, watu washtuke, washangae, kwani amefanyiwa ni hata anaweza jiabduct au kotu kingine, alafu sasa akuje ya kucreate ile euphoria.
Mombasa. Naenda Mombasa.
Hiyo ni masuala ambayo imekuwa kawaida kwake. Ya mwisho kabisa, vile Koech amesema, tunajaribu kuona kwamba maisha ya watu inabadilika. Government should be for the people. It should not be about the leaders. Hata haingefaa kwamba tunaongelea Gachagua, tunaongelea nani, tuko tunaongelea masuala ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu taxes zote na ile development yote ambaye inaletwa hata serikali ni kwa sababu ya mwananchi. To focus as leaders, to focus hapo sana, tuhakikisha ya kwamba kama ni economy it trickle down ama iende ile bottom up ifikie watu na watu wa chini wapate kufeel the impact ya the economy, kwa sababu kwa kweli kule chini kuna watu wengi ambayo wanaumia kwa sasa, na viongozi hao wetu wa Kenya inafaa tuone kwamba tunafikisha zile development kuanzia MCA, rais, governor, kila mtu ajikaze kwamba ile opportunities zifikie wananchi wa chini wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana Fwamba.
Mimi ningependa tuwe na agenda based politics. Tukiwa na agenda based politics, it will not matter ni nani amechaguliwa. Ule amechaguliwa, for as long as anafuata agenda ya wananchi, Kenya itaenda mbele, na hiyo ndio kitu ya muhimu zaidi, sababu tukiangalia hii siasa ya sloganeering, ya kusema sijui one term, sijui what, hiyo haisaidii mwananchi wa kawaida. Lazima tuambie manifesto na agenda yako na unaenda kuongoza namna gani. Kama uko kwa kiti, ueleze vile unaongoza, kama vile President Ruto ame highlight agenda yake very clearly. Na kama unatafuta kiti huko upinzani, lazima ueleze ni nini utafanya tofauti ama afadhali kuliko ule ambaye yako ofisini anafanya.
Naam.
Na hii ina apply kwa viti zote. Alafu tena Wakenya wakuwe wazalendo, waachane na ufisadi. Kama uko na kitu umepewa ya kuhudumia wananchi, wafanyie kazi, usiibe pesa yao. Asante sana.
Asante sana Fwamba NC Fwamba, ni mtaalamu wa uongozi. Shukran sana Innocent Paluget, mtaalamu wa maendeleo na viongozi na uongozi kunradhi. Asante sana Koech Reng, ni mchanganuzi wa siasa. Shukran kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki kwenye mtandao. Naona jumbe zenu zinazidi kuingia, maoni yenu tofauti tofauti kuhusiana na mjadala wetu wa leo, ambapo tumekuwa tukiangazia siasa za upinzani, siku ambayo kinara wa DCP Rigathi Gachagua anarejea hapa nchini Kenya. Mie sina la ziada, nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninatia kikomo kwa sasa, lakini usiende mbali. Baada ya dakika kama 10 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana, vilevile tukikuletea picha za moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA, ambapo wakati wowote kutoka sasa kinara wa DCP Rigathi Gachagua atakuwa anatua kwenye angatua hiyo. Usiende mbali.